Umeleta NYS, tunashukuru. Ningeomba waambie hiyo management pia watumie vijana wetu wa hapa Bungoma, wawaandike hapo kwa nuclear, wafanye hiyo kazi, Your Excellency. Ukitupa machine madeni ile statutory, nimeona serikali yako imeinstitute kupitia treasury, iondolewe, Your Excellency. Hawa wakulima walipwe pesa zao, alafu wale wafanyikazi pia walipwe pesa zao. Your Excellency, hiyo itatubadilishia maisha hapa Bungoma sana, kwa sababu tumeumia. Leo hii bado tunalia pan paper ilienda namna gani, na kwa sababu wewe ni fundi, kama kuna mbinu unaweza fanya ile raya aliumiza watu wetu hapo, Your Excellency, na naona anaanza kusongea serikali yako, huyo mtu ni mbaya, wachana na huyo mtu. Mambo ya Mumias, Your Excellency, itakuwaje tu foreigners kufanya Mumias Sugar kuwa battleground yao? Your Excellency, tutakusupport, fukuza hiyo watu, Mumias iendelee kufanya kazi, alafu tutakushukuru, Your Excellency. Tatu, Mheshimiwa Rais, unajua sisi community yetu ni polygamous. I come from a polygamous community. Na wakati huko kwa polygamous setup unakuwa na macho hatari, ukuwe na mapua mzuri, kwa sababu ile inafanyika kwa mama mwingine, wewe unangoja, Your Excellency, tuone tafanyaje. We pray for you as a head of state. Wewe ulipatiwa sword, Your Excellency. Endelea kuunganisha Wakenya pamoja. Kila Mkenya ajisikie ako Kenya. And that is your responsibility, and we pray for you, Your Excellency. All of us want to feel, even Bungoma here want to feel we are shareholders of this great country of Republic of Kenya. Kwa hayo mengi, Your Excellency, asante sana. Hiyo miradi ambayo unajua imekwama, najua utafufua. Tuko na mabarabara mingi huko kwangu, tuko na hii ya Musikoma Mungati, ile ya Musikoma Mateka, Bumula, Mianga iende mpaka Malakisi, itufungulie boda tufanye huko, Your Excellency. Hiyo TTI wewe mwenyewe ulianza ya Cardinal Otunga. Your Excellency, tunakuomba usitusahau na KMTC na mengine yote. Asante sana na Mungu awabariki watu wa Bungoma.
Asante sana kwa kumalizia vizuri. Nilikuwa naona unaenda hivi lakini umemalizia vizuri. Asante, asante. Ningependa kumuita sasa. Unajua hapa tunabadilisha wale young na wale wamekuwa huko muda mrefu kidogo. Mheshimiwa Dan Sitati Wanyama, mbunge wa Webuye West. Karibu sana ndugu yangu Dan Wanyama, mbunge wa Webuye West, mwenyekiti wa kamati ya spoti katika bunge. Tupigie Mheshimiwa Dan Wanyama makofi.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote walioko hapa, spika wetu wa National Assembly, tuko na ndugu yetu the Prime Minister CS anayesimamia mawaziri wote, mawaziri walioko hapa, wabunge, wananchi wa Bungoma, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kwanza kuweza kushukuru rais. Wakulima kwa sasa wako na furaha tele, kwa sababu juzi ulileta mbolea iliyokuwa imefika shilingi 7,000, sasa inanunuliwa na shilingi 2,500. Kitu kile umefanya tena zaidi, kama haswa watu wangu wa Webuye Magharibi walikuwa wanakuja aidha Bungoma ama wanaenda Webuye. Sasa umeleta mbolea karibu, wanaichukulia hapo kwangu Matisi, na mimi nasema kwamba umewapunguzia gharama ya transport ili waweze kupata hiyo mbolea kwa haraka sana. Mwisho, Sisi watu wa Bungoma tunafurahi kwa sababu katika serikali hii tuko na ma-PS wawili, Profesa Kisiang'ani na Dr. Mukhwana, watatu. The third one is Harry Kimutai. Kama watu wa Bungoma tuko na furaha sana, na tunasema tunapoendelea kuunga hii serikali, tafadhali tutembee pamoja na uweze kuwaongeza wengine zaidi, kwa sababu serikali ni kubwa. Nataka kumalizia nikisema hivi, watu wetu wanapanda miwa na mambo ya Nzoia imeongelewa, na najua kwa sasa na ninafurahi kwa sababu saa hii trakta ziko Nzoia zinalima, na hivi karibuni najua hicho kiwanda kitafufuliwa. Kwa hivyo nataka nikushukuru kwa sababu ya hiyo, na ujue sisi katika kaunti hii ya Bungoma tunaunga hii serikali mkono 100 kwa 100, na ujue kuendelea mbele hatutakuacha na tutatembea na wewe njia hii mpaka mwisho. Kwa wale wote wamekaribia, nataka kusema tu nikimalizia kwamba niko na two elders kuwa recognize tu. Naona Mheshimiwa wa Mang'oli alikuwa hapa, nasema asante, na pia naona mzee wa Ngamati aliyekuwa nominated MP, pia baba asante kwa kufika hapa. Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante ndugu yangu Dan, mbunge wa Webuye West. Yeye ndio unishinda kwa urefu kabisa huko bungeni peke yake. Nataka kuchukua nafasi hii kumuita sasa the only mzungu in the house, mbunge wa Webuye East, Omwami Martin Wanyonyi Pepela.
Asante Mheshimiwa rafiki yangu John, Your Excellency President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Riggy G, mtu wa kusema ukweli, my party leader Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, and our Prime Cabinet Secretary and other leaders. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Your Excellency, mimi nataka tukuchukua fursa hii to also thank you for making a deliberate decision to work with my party leader Mheshimiwa Weta na pia kufanya kazi na Mheshimiwa Musalia kutoka hii sehemu yetu. I know tumekuwa hapo nyuma na viongozi wakati wa campaign wanaahidi mambo mengi sana, but after election they don't fulfill those promises. Mimi nataka nikushukuru ya kwamba you kept your word. Today Weta ni speaker na Musalia pia ni prime cabinet secretary. Na sitaka tu kuwaassure hii chemistry na hii plan tuko na wewe for 10 years. Tutakusupport mpaka mwisho. Lakini tukikusupport, Your Excellency, nataka tu tufanyie kitu moja. Sababu mzee Raila amesumbua wewe, akasumbua Uhuru, akasumbua sijui nani mwingine huko huko nyuma. Wewe uko na jukumu ya kumaliza siasa ya huyo mzee, ili huyo Weta akiwa rais hapo mbele, huyu Weta akiwa rais hapo mbele, pia Raila asimsumbue tena. Tumale wewe maliza huyo mtu, ili Weta akichukua ama Riggy G ama Musalia akuwe na time ya kuhudumia nchi ya Kenya. Cha pili, Your Excellency, mimi nataka nikushukuru for the appointments you've made in this region. Hapa Bungoma na the whole Western. Umepatia ma PS, umetupatia mawaziri. Lakini nataka nikushukuru tu moja kwa kutupatia huyu waziri Susan ambaye ndiye waziri wetu wa matibabu. Unajua waziri, unajua Your Excellency, huyu Susan mama yake anatoka huku kwetu. Na kwa familia kama kuna mzazi uko sure na yeye ni mama peke yake. Baba inakuanga kubahatisha tu, hata kuambia ni mtu mwingine inakuwa tu hivyo. So tunataka tushukuru. Lakini sasa hizi shares Riggy G ongeza kidogo. Huku Webuye East hazijafika vizuri sana. Na wewe ndio unachunga hizo shares. Tafadhali ongeza ili pia sisi tukue hapo. Cha tatu, Your Excellency, mimi nataka nikushukuru wewe mwenyewe, ile barabara ya Misikhu Naitiri Brigadier. You've been on that road several times. I think, Your Excellency, it will be unfair if we don't unlock and finish that particular road.
Waleta mchina huko tukijua atatengeneza hiyo barabara. Lakini ukienda hapo Misikhu, tuko na watoto siku hizi wa macho ndogo ndogo, kama wanakaa kama wa China, sijui kama nini. So huyo mtu badala ya kutengeneza barabara analima mambo mengine huko. So tafadhali. So cha mwisho tu ni mimi kukuomba Your Excellency, mimi vile unaniona mimi ni mzungu. Ana jameni, my constituency peke yake ndio haina TTI. The biggest hospital kwa my constituency is a health center. Haina lami. Na mimi hii vitu yote vitoka kwetu jameni. Tafadhali nipatie hiyo vitu pia mimi nisonge mbele. But lastly, Your Excellency, you've refused mambo ya handshake at the national level. We also want to ask you ya kwamba hapa Bungoma pia sisi hatutaki handshake. Tunataka tufanye kazi pamoja na tukue na handshake ndogo ndogo ambayo tunaona ikipotea pale fulani hapo hivyo. Excellency, asante sana.
Asante, asante, asante sana mzungu, mzungu, umepata wapiga kura wa macho ndogo. Asante, asante. Asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii sasa kumuita mbunge wa Mount Elgon, Mheshimiwa Fred Chesebe Kapondi. Najua majina yake kwa sababu alikuwa client yangu sana. Hebu tupige makofi kwa Mheshimiwa Chesebe Kapondi.
Your Excellency, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency, Naibu wa Rais Riggy G, Spika wetu Papa wa Roma, Prime Cabinet Secretary, viongozi wote, Your Excellency, mimi nitakuwa kwa ufupi kwa sababu siku ya kesho utakuwa kule kwangu na sitaki kupotezea wengine nafasi, lakini kama daktari mwenye umeweka ukarabati kushusha bei ya chakula katika Kenya, ukiingia kule Mount Elgon kesho, Your Excellency, utajionea kwa macho mwenyewe what fertilizer subsidy has done for this great country. Mambo ya maendeleo, ukija kuangalia TTI na mambo ya barabara, without you I can say hatungekuwa mahali popote as a community. Nitasema mengi kule Mount Elgon, lakini in advance nakukaribisha Your Excellency. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kapondi, Mount Elgon. Kwa sasa nataka kumuita mbunge wa Kimilili. Anasema yeye pia anaitwa Bishop. Angekuwa hata amekaa huku mbele, lakini sijui imekuwaje amekaa huku nyuma. Asante.
Asante sana, Your Excellency, President of the Republic of Kenya and your deputy, our Speaker of the National Assembly, our ministers and our clergies, na wananchi wetu wa Bungoma, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hewani kule nyuma, hewani, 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 hewani. Jambo la kwanza, rais na kanisa, nataka kuwaomba msamaha kidogo kwa niaba ya hawa wajumbe wote. Hii ni hafla ya kitaifa. Nimeona ndugu yangu Salasya ameamka akapiga kelele hapa, ningependa mumsamehe kwa sababu yeye ni rafiki ya Wajackoyah na unajua tu ile vitu wanakulanga. Sasa mumsamehe, msikuwe na matatizo na yeye. Kwa function kama hii ya rais, ukiwa mheshimiwa, unakaa unatulia, you use your brains, you don't use your voice. Jambo ya pili, Mheshimiwa Rais, I want to be very clear that Kenya as a country, we are privileged to have a president and his deputy who understands the problem that each and every corner of this country go through. Our president understands the state of affairs of our roads in Bungoma. He engaged our people before he was elected through our economic forum. He signed an economic charter with the people of Bungoma. I am confident, Your Excellency, that because you are going to be with us for the next 2 days, you are going to provide the solution for the problem of the people of Bungoma, because we are your partners.
We participated with you, Your Excellency, in forming this government. Jambo ya pili, Mheshimiwa Rais, unajua yule mzee ambaye tuliweka kwa wheelbarrow tukapeleka huko Bondo, alitutumia shortcut akakimbia akarudi Nairobi. Makosa yenye tulifanya, tungemwekea simba kwa mlango. Sasa wakati tungewekea yeye simba kwa mlango, hangekuja huku, angebaki tu hapo kule kule Bondo, hangekuja kutusumbua katika sehemu yetu ya kutusumbua, Mheshimiwa Your Excellency. Jambo lingine, Your Excellency, I want you to remember the proverbial elephant, ndovu ambaye aliingia kwa nyumba akasema iweke tu pembe yake kidogo, baadaye akakoroga yule mwenye alikuwa hapo akafukuza yeye. Yule ndovu, Mheshimiwa Rais, you have, ilikuwa ngamia. Asante sana kwa kunirekebisha hapo, kumbe unaelewa hiyo huko kwa syllabus, unaelewa hiyo kabisa. So, you have a social contract with the people of Kenya. Na Wakenya wote walikuelezea shida zao zote. We want to assure you that we will give you maximum support. Focus on the service delivery. Don't get distracted. If kama kuna watu ambao unafaa ukae chini na wao uzungumze na wao ni Wakenya, kwa kuzungumza na wao, kwa kuwapatia maendeleo na kwa kutoa zile ahadi ambazo tulikuwa tunawaahidi. Sisi wengi tumeumia, Your Excellency. Siku kama ya leo ya Jumapili hatuwezi tukasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Because when you coined an idea to save this country, there are men and women who connived, who came together to block you from being President of the Republic of Kenya, lakini Mungu akatusaidia, akateremkia kwa Baba ya Roma, Baba Roma akakuwa nyuma yako, akateremkia kwa Musalia Mudavadi, akaleta earthquake, ni ndio tukaunda hii serikali. Mimi nakuomba ukiendelea kukaa hapa, unajua sisi ni marafiki zako. Unajua Mama Recho ni kwetu, kutoka kwetu huku nyumbani. Nimekupatia napikia wewe ugali. Ulete maendeleo mingi huku, usipoleta maendeleo mingi, naibu ya rais, tutakuja tuchukue mama turudi na yeye huku kwetu. Jambo yangu ya mwisho nikienda kuketi, Mheshimiwa Rais, unajua we say in English that ile kitu ambayo mtu atake kutumia, badala ya kuwacha hapo iharibike bure, unachukua unapelekea yule ambaye anahitaji. Wale marafiki zetu ambao wamekuwa wakichoma lami, ile pesa usitengeneze lami kwao kwa sababu watachoma. Chukua hiyo pesa kuja unda lami hapa Bungoma, sisi hatuchomi lami, Your Excellency. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante, asante sana Bishop. Tupige makofi Bishop, Your Excellency. Tumeendorse 100. Mnakubali maneno ya Bishop? Umekubali maneno ya Bishop kuwa tutengeneze lami hapa? Asante, asante. Mheshimiwa John Chikati, mbunge wa Tongaren. Nimemuuliza kuwa amekuja na Yesu wa Tongaren, lakini amesema hajakuja na yeye.
Asante sana, Your Excellency, President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, Speaker wetu Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, colleague members of Parliament, wageni wote wa heshima, hamjamboni. Your Excellency, sisi hata ingawa tunaomba miradi Bungoma, lakini pia lazima tuwe na duty ya kusema asante. Mimi mwenyewe nimefanya na wewe kwa muda mrefu sana nikiwa secretary katika ofisi yako, na hakuna barabara hapa apart from the main key roads katika constituency ambayo lamu ambayo wewe mwenyewe hukuanzisha, kama ni ya kutoka hapa Musikoma kwenda mpaka Mungatsi mpaka Bumula Mianga, ni wewe ulianzisha. Hata ya kutoka Kamukuywa kwenda mpaka kwa mountain, you are the one who started it. Hata ya kutoka Misikhu kwenda kule, ingawa iko na shida, lakini Rais, you are the one who started that road. Sasa ingawa tunaomba miradi, we have also a duty to say thank you because you started them. There is no TTI in Bungoma apart from Sangalo, which you didn't start. Zote in the nine constituencies apart from Mzungu, ile ya Webuye East ambayo haijaanzishwa, zote you started when I was in your office, and we have a duty to say thank you. So as we ask for miradi mahali mbalimbali hapa Hapa kwetu tunasema asante sana. You know this area, and because you have come here, some of those projects which you have started, we are sure they are going to be complete. Mimi kama Secretary General of Ford Kenya pia, I want to assure you, we are going to work together with you. We are going to work together and strengthen Kenya Kwanza, ili wewe ufanye kazi kulingana na vile ulipatiwa haya mamlaka na Wakenya. Wenzetu wenye wanapaka saa hii, yule ambaye hajakubali ya kwamba Kenya ina president in the name of Dr. William Samoei Ruto, tafadhali uende uulize counselor akupitishe kwa counseling session, because it is until 10 years from now that we can have another president. We only have one president and you'll agree with that. Kesho mimi nitakuwa na wewe Tongaren kwa kufungua hiyo TTI ya Tongaren ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, na tuongea mengi. Kwa hayo machache, asanteni na Mungu ambariki.
Asante, asante, asante sana ndugu yangu SG Secretary General wa chama chetu Mheshimiwa John Murumba Chikati. Mwambie akifika huko asalimie Yesu wa Tongaren huko kwanza. Nafasi hii nipenda, tumesikia nafikiri sauti za wanaume sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kumuita Mama County Catherine Wambilianga. Tafadhali Mama County, Mkatoliki halisi. Asante, asante Mama County.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Riggy G, the Prime Cabinet Secretary, the Speaker of the National Assembly, the Leader of Majority of the National Assembly, Kimani Ichung'wah, the governors present, led by my governor, Honorable Lusaka, and my colleague members of Parliament, MCAs, na wananchi wa jumla kwa jumla wa Bungoma, hamjambo? Mlembe, mlembe swa, mlembe mia. I want to take this opportunity, first of all, His Excellency, to thank you and welcome you to Bungoma. We are grateful as a people and we are thankful that you accepted to make Bungoma a priority within your visit. You have given us a chance and we don't take it for granted. I also want to take this opportunity to thank you and my party leader and my speaker for giving me an opportunity to serve on the bipartisan team on which we are onto and it's ongoing under the majority leader, Kimani Ichung'wah. I want to promise to this congregation that as a member of parliament and as a mother, I am committed to bring peace. We have no time for violence again in Kenya. We are committed, and as a bipartisan team, I promise we are going to deliver. Lastly, before I sit down, I run a center, the GBV Center. I also want to take this opportunity to thank CS Owalo for having accepted to bring an ICT hub at Ndengelwa. That is going to give our youthful people in Bungoma at least an opportunity to have job creation, and we have them employed in that center. Alongside, we will also be running our GBV activities, which are major activities. We don't take it for granted that we have that center, that it has not been functioning. But finally, I want to take this opportunity again to thank the Western leaders who have come together and shown this unification. As a people, we are united. Major Waluke, thank you so much for uniting us as the leaders and the people of Western, under the leadership of Papa wa Roma. Asanteni sana na Mungu wa amani akawabariki. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, Mama County. A big hand to Mama County, Catherine Wambilianga. And I must thank Your Excellency for putting one of our own, Mama Catherine Wambilianga, on the team that is to go and negotiate so that we can have peace in Kenya. Thank you so much, Your Excellency. As we come to the end, I know there's a very, very critical sector. A very, very critical sector before I call my chairman, a very, very critical sector, and with the permission, the teaching fraternity. And Honorable Mboko Milemba has requested he just says one thing. I know he sits on the speaker's panel. If I don't give him a chance, he will not recognize me when I get to Bunge. Honorable Mboko Milemba, please, kindly.
Very well, and thank you, Hon Makali, for this chance.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and every protocol observed. Let me say, I know you are visiting my county on Tuesday. So here I'll speak on behalf of the teachers of Kenya. One, let's begin by thanking you that within 1 year of you being in government, you have actually employed 55,000 teachers. What was the situation before? Before, we were employing 5,000 teachers every year, meaning in 5 years we'll employ 50,000. But for you in 1 year, you have employed 55,000. We want to believe if you go like that, by the time we do 5 years, we shall have bridged the gap between the disparities that we had in the class and the teachers that we wanted. Number two, I know for the teachers of Kenya, you have also helped us with the issue of promotion. There are teachers in job groups who have been there for more than 10 to 15 years. But recently, within your budget, you gave us 1 billion. And we are hoping when we go to the supplementary budget, you will add us what remained as 1.2 billion to achieve the promotions. But we are happy that recently you promoted 14,000 teachers. But again now you have advertised 36,000 teachers for promotion. And then there's 5,000 which are courtesy of the 1 billion that you gave us in the budget, and therefore 41,000 teachers are going to be promoted. Number three, and lastly, is the issue of the CBA. We had the first talks with the Teacher Service Commission last week. We are finalizing the talks on Monday, and we had a small challenge with them because you had given us 7 to 10% as a promissory note to cushion the teachers and all the workers of Kenya. But when we arrived there, we saw the percentage was small, Your Excellency. It was 2.4 instead of 7, and it was 9.5 instead of 10. And that's why we had that hiccup. But on Friday, we had another meeting with them, and we're closing up the ranks. The only thing we want to request is that there are that small group of teachers who are getting the smallest of that increment. Hao ukiwachapa kwa mara moja, sisi tunashukuru. That means they be given their increment in one term. Thank you, Your Excellency.
Thank you, thank you, Honorable Omboko Milemba. Now I wish to take this opportunity kumwalika Mheshimiwa John Waluke, mjumbe wa Sirisia, akuja aweze kutuongelesha kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa bunge mkoa wa Magharibi.
Haya, nataka msalamie rais, nisikie vikelekele na shangwe na nderemo kona zote katika hii hema hii. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Riggy G, Prime Secretary wetu, Mheshimiwa Honorable Speaker wa Kenya na mawaziri ambao wameandamana na rais wetu kwa kukuja na yeye hapa. All governors, wale wameandamana na governor wetu Mheshimiwa Ken Lusaka, wananchi wa Bungoma wote, nataka nisikie hiyo sauti tena, rais yako isikia, msalamie kwa wingi na sauti nisikie. Your Excellency, tumefurahi kukaribisha wewe hapa Bungoma. Kama wananchi wa Bungoma tumekukosa muda mrefu sana, na tumefurahia kwa kuja kwako na timu yako kutembelea sisi na kuleta maendeleo ambayo tulikuwa tunahitaji, Your Excellency. Sisi watu ya Bungoma tunasema hivi, Your Excellency, ya kwamba tumefurahia na tumetosheka na leadership yako kama rais wa Kenya na serikali yako. Kwa nini niseme hivyo? Kwa muda kidogo mfupi, Your Excellency, umeonyesha ishara ya kwamba kila kitu kinafanyika, na kama ungepata serikali ikiwa na pesa vile wengine walikuwa, nchi hii ingekuwa Mbali sana kwa muda mfupi, na hujamaliza hata mwaka moja, lakini tunaona vile unafanya ile kitu. Sina kuombea Your Excellency na serikali yako ni kwamba Mungu akusaidie, awapee uzima na muendelee namna hiyo. Sisi watu wa Bungoma tumefurahia kwa vile kilimo ambayo tumelima mwaka huu ni ile ambayo hatujawahi kulima. Wananchi walikuwa wanashindwa na fertilizer, bei ilikuwa kali mno, lakini sasa hiyo mbolea imesaidia sisi, na hata wananchi wamelima saa hizi wanapanda msimu wa pili kwa vile wameshafuna mahindi msimu wa kwanza. Ile kitu tunaomba Your Excellency, tunaomba mobile dryer ya kukausha mahindi, because sisi kukausha tu mahindi unabeba gunia kama 1,000 kuanika kwa matandarua, hata unakosa mahali ya kuanika. So tufikirie kwa mambo ya dryer, Your Excellency, ukirudi, na tunakushukuru na tunakuombea viongozi wetu sisi wote wale wamekaa hapa mbele. Tunaamini ya kwamba caucus ambao tuko nayo, Your Excellency, sisi tuko na vijana wawili hapa barubaru, Wetangula na Musalia, tumewaweka mbele na tunafanya kazi pamoja na wabunge wote katika Western hii kuhakikisha ya kwamba umoja wetu ulikuwa umepotea, watu walikuwa wanatuchekelea. Sasa tunarudisha hiyo na tutahakikisha kwamba hii kura ambayo inakuja 2027, Your Excellency, itaingia kwa kikapu yako Ruto na Riggy G kikapu kimoja this time. So wale walikuwa napanga mpango ya kutugawanya na kucheka, my friends, mko na taabu. We are going to vote as a bloc, as a family from Western Kenya, na tutaingiza Ruto na Riggy G kwa hiyo kura ambayo inakuja. Kwa hivyo leo sio siku yangu, na wananchi muendelee kule mahali muko mkiuza sera za William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Huyu Ruto ako na mpango, ako na direction, ako na mission pamoja na mipango zile ambayo anataka kuendesha hii nchi. Sisi ile kitu Ruto anahitaji na serikali yake ni time, time and support. Kwa hii kina Riggy G hawa, serikali hii inahitaji tuwapee time na tuwapee support. Wachana mambo ya makelele hapa na pale. Ukipea Ruto time na support ya wananchi wa Kenya, Ruto is going to deliver. Watu wanaongea wakisema, "Oh, Kibaki alideliver." Huyu Ruto atadeliver hata zaidi ya kuliko Kibaki mara tano na ama mara 10. Wakenya mupee time and support na muone. Kwa hayo machache sitaendelea sana. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha Bungoma tena. Sirisia hujafika, lakini uweke kwa mpango Faruk. Kwa mpango ya Sirisia, Your Excellency, next time ukikuja, unajua sisi niko kwa mpaka. Ukuje namna hii namna hii, alafu itakuwa sawa sawa. Asante sana Your Excellency, tunakukaribisha tena hapa.
Asante sana ndugu John Koe Waluke, mbunge wa Sirisia. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, kipindi hiki cha wabunge, ningependa kutoa salamu za seneta wetu David Wafula Wakoli ambaye alikuwa ametumwa nje kwa kazi za nchi na nafikiri yako njiani anakuja. Tunapokea salamu zake David Wafula Wakoli, seneta wa kaunti yetu ya Bungoma. Pia kabla hatujamalizia hiyo kipindi cha mabunge, tuna mbunge maalum sana ambaye mimi siwezi mtambulisha. In the house we have the majority leader of the National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah mimi sitamuintroduce, atakuwa introduce kwa njia specific kabisa kwa sababu yeye ni kiongozi wetu kabisa kule katika bunge. But wacha tuone vigelegele ya Kimani Ichung'wah all the way from Kikuyu. Asante, asante. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, napenda kuungana na wajumbe hawa wote kukukaribisha tena katika kaunti yetu ya Bungoma, hasa katika eneo hili la Kanduyi. Si rahisi Mheshimiwa Rais, ungeamua uende kwingine, lakini ukaamua uje hapa kwetu na hapa Kanduyi. Mimi nashukuru sana kwa niaba ya watu wa Kanduyi.
Nina masuala matatu tu, Mheshimiwa Rais. Shule zinafunguliwa kesho. Wakulima simu karibu 100 tunapokea ni juu ya watoto kwenda shule, na ni wakulima wa miwa wa Nzoia. Mheshimiwa Rais, vile umefika, you have proved all those naysayers walikuwa wanasema hutakuja. Rais amefika ama hajafika? Nafikiri tutakuwa huko kesho, suluhu litapatikana la kampuni yetu ya Nzoia, wanafunzi wetu waende shule, wakulima wetu wapate fedha, na pia wafanyikazi tuweze kufufua kile kiwanda chetu cha Nzoia. Najua hayo tutaongoa kwa Mheshimiwa Rais. Tumeamua sisi watu wa Kanduyi tufanye fasting na vigil prayers kwa kufikia kesho tuweze kupata suluhu kwa factory yetu ya Nzoia, Mheshimiwa Rais. Katika nyanja ya elimu, Mheshimiwa Rais, nimetumwa na watu wa Kanduyi. Mheshimiwa Rais, chuo chetu cha Sang'alo Institute of Science and Technology, one of the oldest institutions in this county. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kesho tukipita kule, sema Sang'alo Institute of Science and Technology is now a national polytechnic, na sisi wote tutapiga vigelegele kabisa. Tatu, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tatu, tunashukuru tena Mheshimiwa Rais, chuo chetu cha Kibabii. Chuo chetu cha Kibabii kimeanzisha ile inaitwa School of Nursing. Pia tuna KMTC yetu iko hapa karibu na hospitali yetu hapa. Mheshimiwa Rais, naona waziri wetu wa afya yuko hapa, tumenong'onezana kidogo. Serikali yako iweze kutusaidia to establish the School of Nursing at Kibabii University. Then we can work up with the KMTC and the County Referral Hospital so that we can have healthcare providers wakuwe trained hapa na tuweze kusonga mbele. Kitu cha tatu, Mheshimiwa Rais, juzi vile tulikuwa na maandamano, watu wetu hata kwenda kupata passport kule Kisumu hawakuwa wanaweza, walikuwa wanalazimika kusafiri kwenda mpaka Nairobi. Mheshimiwa Rais, mwaka wa 2017 tulianzisha an immigration office hapa Bungoma, iko hapa, lakini kutoka ule wakati that office has never been operationalized and a lot of funds went on it. Mheshimiwa Rais, ukisema hiyo immigration office ya Bungoma iweze kufunguliwa, wa operationalize, it will save our people from traveling to Kisumu, traveling to Nairobi, causing a lot of jams kule Nairobi. Because the office was put there, lakini hatujui kwa nini it was not operational. Mheshimiwa Rais, ukisema na neno moja, roho zetu zitapona. Kitu cha nne, Mheshimiwa Rais, na nimeona waziri wa ICT yuko hapa. I know you are very passionate about digital hotspots, the ICT highway. Tuko hapa katika Bungoma and we are happy, Your Excellency, you made provisions in the budget for digital hotspots in all these urban centers. Tunaomba na waziri wa ICT yuko hapa. Ukiondoka hapa, Mheshimiwa Rais, tuone kuanzia kesho Bungoma town iko wifi yote, hawa vijana waweze kupata kazi, waweze kujisaidia, tuweze jua nafanya namna gani. Mwisho, Kanduyi najua ni constituency kubwa sana. We have 8 wards. It's one of the 7 largest constituencies. We thank you for the appointments you have made in the government. I know we have our own Dr. P.S. Mukhwana who comes from here. Lakini iko sehemu moja ya Kanduyi huko, Lower Kanduyi huko, inaona imeachiliwa nje kabisa, the Lower Kanduyi side, the former East Bukusu location. Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikiwaambia kwamba in our father's house there are many rooms. Tafadhali ukipata room moja hata kama ya ambassador moja, utupatie watu ya kutoka hapa Kanduyi pia waseme tuko ndani na katikati ya serikali. Mheshimiwa Rais, tutafanya kazi na wewe. Sisi kama your foot soldiers on the ground, we are because you are, and we want also to support you, tuhakikishe ya kwamba tunafanya kazi sisi wote pamoja tuweze kusongesha nchi yetu mbele. And our principal captain ni huyu Papa wa Roma, ametuunganisha sisi wote wajumbe, tunafanya kazi pamoja na tutafanya kazi pamoja kuunga serikali yako mkono because we have shares in this government. Ya mwisho, Kenya Power and Lighting Company. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto za stima. Hata juzi ulisikia airport mzima stima hakuna. We have those challenges. And even in this constituency, Mheshimiwa Rais, we did not benefit quite a lot from the last mile provision. Najua serikali yako hii, sisi pia tunajaribu vile tunavyoweza na zile fedha tunapata, but we want to ensure each and every part of our constituency is lit up, and we rely on you, Your Excellency, to support us in this particular endeavor. We don't take it for granted, Your Excellency. Tunasema endelea kukuja tena, sisi ni watu yako, we will keep working with you to support the bottom-up economic transformation agenda ya serikali yako hii. Na kama sijasahau, when we moved around campaigning, tulisema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. I know, Mheshimiwa Rais, we have to have development. We have made provisions for markets. Tuna soko mbili kabisa katika constituency yangu, Mheshimiwa Rais, ambayo wanasema kila wakati tunatafuta kura tunaenda huko, tukipata kura tumeenda. Soko yetu ya Chepkube and our main market hapa sokoni. Mheshimiwa Rais, kama tungeweza kupata fedha to put up a modern market, tutatoa hawa watu wote kwa streets, tuwaweke mahali pamoja, waweze kufanya biashara, waweze kujivunia kwamba wako katika hii serikali. And we must thank Governor Lusaka, is doing quite a lot in that respect. Lakini najua tukifanya partnership na cooperation, national government na county government, we will make a difference in our people of Bungoma. Asante sana Mheshimiwa Rais, sitaki kuchocha na maneno, najua tutakuwa na wewe kesho tutembee. And I must thank you, Your Excellency, again for thinking of putting an industrial park in our own constituency. We will be welcoming you tomorrow at Sang'alo, na tunakupenda zaidi na tunasema kuja zaidi, Mheshimiwa Rais. With those remarks, nafikiri nataka kuchukua nafasi hii kumuita His Excellency Governor Kenneth Makelo Lusaka to take over and carry on the rest of the program. Asante, asante Governor.
Basi asante sana Mheshimiwa mbunge wa Kanduyi, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency Deputy President Geoffrey Rigathi Gachagua, our Prime Cabinet Secretary, allow me to ride on the protocols in the interest of time. Your Excellency, before I say one or two things, nitawaita viongozi wachache waje hapa waseme machache alafu nitamalizia. But before I even do that, Your Excellency, allow me to introduce my dear wife. Bure nitapata shida nyumbani. Asante, that's Dr. Margaret, asante sana, ako hapa. Kwa nafasi hii niruhusu nimwalike CS wetu wa Health Nakhumicha aje aseme machache, atujulishe wenzake ambao wametutembelea kaunti yetu ya Bungoma. Karibu CS Nakhumicha.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Speaker of the National Assembly, Party Leader of Ford Kenya, Moses Masika Wetang'ula, all governors present, members of parliament, my colleagues, na watu wote wa Bungoma. God is good all the time. Bandu be Bungoma, mulembe, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te, muli moyo? Mwasangalile bakeni? Samupakho sikalakala sya rais. Asante. Your Excellency, allow me to introduce my colleagues who are present. I would like to begin with the Chief Administrative Secretaries who are here. Please stand up so that I can introduce you. The CASs who are here. Your Excellency, we have CAS Alfred Agoi. Karibu sana. Your Excellency, we have CAS Anne Wanjiku, who is also my county mate. Karibu sana. Your Excellency, we have CAS Jacqueline. Karibu sana. Your Excellency, we have CAS, who is also a daughter of this soil, Nancy Kibaba. Thank you very much. Your Excellency, we have CAS, who is also my county mate, Wesley Korir. Karibu sana. Your Excellency, we have CAS, son of the soil, Sudi Wandabusi. Karibu sana. PSs present. Your Excellency, we have PS Omollo, Interior. Karibu sana.
Your Excellency, we have PS Beatrice Inyangala of Higher Education. Karibu sana. Your Excellency, we have PS, my namesake from Busia, Susan Mangeni. Karibu sana, PS. And Your Excellency, we have PS, son of the soil, Professor Kisiang'ani. Karibu sana. In absentia, allow me to recognize one of our PS who is also not here, Mukhwana, and also my own PS, Kimtai, who is also son of this soil. Lastly, Your Excellency, let me introduce my colleagues who are here from the cabinet. But before that, Your Excellency, allow me to introduce your advisor on gender and women rights, Harriet Chigai. My sister, karibu sana. We have Cabinet Secretary Moses Kuria, karibu sana. We have Cabinet Secretary Florence Bore, karibu sana. And lastly, we have Cabinet Secretary Eliud Owalo, karibu sana. Your Excellency, on behalf of my colleagues, allow me to say thank you for giving us an opportunity to serve in your government. And I want to thank His Excellency, the Deputy President. In the cabinet, you told us to walk around. And Your Excellency, we have walked around with you. You have seen what is happening in this region. For many years, the Western region had been left behind. And specifically on matters health. You saw yourself what we saw in Busia. This morning you have seen what is here in Kakamega, and this is just in Bungoma, and this is a tip of the iceberg. Your Excellency, when Jesus Christ began his work, the Bible records that he began in his hometown. I want to ask of you, sir, as the people you have given us an opportunity to serve in your government, allow us to begin our work from home. And we shall not let you down, Your Excellency. Sisi tutafanya kazi kwa bidii. Na haswa sisi, mimi ni Mbukusu, natoka kule Trans Nzoia, na Wabukusu wote ambao wanatoka Trans Nzoia, mizizi yao iko hapa Bungoma. We are known to be hard workers, and I'm going to deliver for you on matters healthcare. Asante sana, Rais, keep coming. And I'm sure when we come next, we shall be delivering goodies to the people of Mulembe. Asanteni sana, Omwami amwe chikhabi.
Satosia, vandu vafaulanga varie. Your Excellency, allow me now to introduce the deputy governors who are here. Please be upstanding. Pastor Jennifer Mbatiany is the deputy governor, Bungoma, my deputy. Deputy Governor Savula, Deputy Governor Kakamega. Your Excellency, in the interest of time, now allow me to invite my colleagues to come and greet the people of Bungoma, ndio tuendelee na program. Nianze na Governor Kakamega, Fernandes Barasa. Karibu sana. And thank you so much, my colleagues, for coming. Najua wageni akikuja na ukuwe peke yako, watu watafikiria you are not liked.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Deputy President rafiki yangu Riggy G, Prime Cabinet Secretary, magovernors wenzangu, waheshimiwa wote, the clergy na watu wa Mulembe, hamjambo? Mulembe. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nachukua fursa hii kushukuru sana kuja kwa ziara yako hapa Western na hapa Bungoma, have a very soft spot kwa sababu First Lady ya Kakamega County yeye ni mkazi wa Bungoma, anatoka Kabuchai Sub County. So mimi nashukuru sana mashemegi kwa kuunga mkono rais wetu, na sisi tumesema kama magovernors wote, umetuona tuko hapa sisi wote magovernors wanne wa Western Region, we are behind your economic agenda 100%. Pili, kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha the Council of Governors, Mheshimiwa Rais, on matters finance, economic planning, tunakushukuru sana kwa vile unaunga ugatuzi mkono na umetolea pesa kama magovernors wote.
The timely release of funds imetusaidia kama magovernors to make sure that we improve the services in the county level na pia kufanya kazi kwa wananchi. We want to promise we are going to work with you. We support your bottom-up economic transformation agenda kwa sababu inatilia mkazo mambo ya ugatuzi. Na mwisho kabisa, sisi wa Western Region we want to appreciate msimamo ambao umetoa kwa sugar industry zetu by waiving all the debts, almost 100 billion Kenya shillings. We really want to appreciate you, na umefanya kazi yetu kuwa rahisi. Siku ambayo tutakuwa na economic ama ile sugar conference yetu tarehe 8 na tarehe 9 mwezi ujao, we have solved 90% of our problems. Kwa hivyo mimi nashukuru sana and I want to assure you this time round, on behalf of Kakamega people, tuko nyuma yako 100%. Asante sana.
Next nimuite Governor wa Busia, Daktari Paul Otuoma. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, our Prime Cabinet Secretary, all protocols observed. Mungu ni mwema na kila wakati. Muruo muli balamu koze mwinyambole ndi murembe murembe mia murembe te. Asanteni sana. Kwa sababu ya muda sitachukua muda sana, lakini Mheshimiwa Rais, nikubalie niseme jambo moja. Leo unaona tumekuja hapa kushukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kuwa na wewe wakati umetutembelea katika mkoa wa Magharibi. Ile ilikuwa mkoa wa Magharibi, hizi counties zetu nne. Jana tulikuwa na wewe kule Busia, tukakuja Kakamega, leo tuko hapa na najua tena utatembea sehemu zingine mpaka kule Vihiga. Mimi tu nataka kuambia viongozi wetu ambao mko hapa, nimeona mkizungumza vizuri kwamba mmeshikana na tunataka tushikane, na nimesikia mkiongea mambo ya uchumi. Ukiangalia mkoa wa Magharibi hatujafanya vizuri kwa hii mambo ya uchumi, na hii watu wetu wanaumia. Ukiangalia tu vizuri miaka mingi sasa hii tumeongea mambo ya sukari, mambo ya Nzoia, mambo ya Mumias, lakini tujiulize hizi kampuni zilikuja mwaka gani? Si hizi kampuni mingi ziko zaidi ya miaka 50. Na sisi wenyewe viongozi wa sasa tumeletako nini huku? I mean, let's be honest. Tumeleta nini huku? Kwa sababu hizo zililetwa na mababa zetu. Nimeona wakina Wamang'oli wako hapa, hao ndio waling'ang'ana na hiyo. Na sisi kama viongozi wa sasa, what have we done for our people? So mimi nikisimama hapa, unajua mimi pia nimepima na tumekuwa around. Kuna hii kitu inaitwa transformative agenda, economic transformative agenda. Na mimi nimepima na nimeona rais akiongea vizuri, na tumetembea hii dunia na tunaona vile watu wanazungumzia Kenya. Wanasema hii kitu tukipanga tu vile imepangwa vizuri, na sisi kila mtu afanye kazi yake, Kenya is ready for a take off. Sijui kama mnaelewa hiyo kizungu. Yaani Kenya iko tayari ku take off. Sio rahisi, lakini mipango iko. Na sasa ile Kenya ina take off, sisi tutakuwa wapi? Sisi kama viongozi hawa tutakuwa tumejipanga namna gani? So mimi nitasema tu, najua tutakuwa na mkutano Wednesday, but this is our moment. Waziri amezungumza hapa wa health. Ukiangalia institution zetu bado ziko na asbestos. Na asbestos walibani kitambo kwa sababu inaleta cancer. Lakini ukienda mabati zetu bado ni asbestos katika health centers. Ukiona any new industries that we have brought, there is none. Now we are talking about county industrial parks. We are talking about county integrated industrial parks. We are talking about improving productivity. Watu warudi mashambani, tufanye ukulima wa kisasa. Watu wapewe vifaa, mbolea, mbegu, tractors, extension workers, tuanze kuproduce na kujenga mafactories mpya.
So that pia watoto wetu watakuwa wanakuja wanasema ile KIPES yetu inaendelea sawa sawa. Isikuwe tu ati Mumias na Nzoia, these things are 50 years old. Haziwezi andika hii watu yote. They are good, but we must think beyond the box. Si iko namna hiyo vijana? Hatuwezi endelea tu na hiyo. Na hii Western lazima pia sisi tujipange kisiasa. Because politics is about people and economic empowerment ya watu. Sijui sisi tunafanya siasa ya mapenzi ya kutongozana ama tunafanya siasa ya kusaidia watu wetu. Because siasa si ni kuangalia maisha ya watu. So si tujipange. Eh? Waluke umeongea hapa. Nimeona pia umeongea kakitu hapo umeshika. Unajua mimi nilishika kitambo na nimejipanga. Unajua Busia imekuwa chini, lakini tunajipanga. Lakini hata hapa Bungoma. But if we come together, we are going to make a big change in this country. We are going to contribute to this transformative agenda. Na hii watu wetu watabadilika. And I think His Excellency the President means well. Hapo tusidanganyane. Siasa ni kando tu, but the current President of the Republic of Kenya means well for this country, William Samoei Ruto. That is the truth. And he is hard working. Anatembea kila mahali na ni vitu tu ya kuzungumuza hiyo maendeleo. So even hata wale ndugu zangu bado wanafikiria ati bado tuko siasa siasa na watu wetu wanaumia. Siasa itakuja tu na tutafanya. But for now, those of us who have been elected, let us do something to transform the lives of our people. Na wewe ukiwa umechaguliwa kiongozi, uko na mamlaka kutoka kwa raia. Sijui tena unaangalianga nyuma kwa mgongo, unaangalia nani tena? Na uko na mandate kutoka kwa watu. Let us work together. Me, that is what I can urge. So mimi mkiniona niko aligned, mimi ni mambo hiyo ya maendeleo. And Your Excellency, I will work with you. I will support this economic transformative agenda. Na hiyo tu ndio kazi nimebaki kufanya hii dunia. Tukimalizana na hiyo maneno, hata Mungu akiniita mimi sina shida. Tutakuwa tumemaliza. Your Excellency, ni hiyo tu kwa sababu muda ni kidogo, sitaki kusema zaidi. Lakini pia kubali tu nitambue tena Bishop Sireka yuko hapo. Simama tu, huyo bishop anatoka kule Busia. Na jana ulisikia nikizungumzia maneno yake. Yes, ndio huyo bishop. Atakusalimia one of these days. Ile maneno tulikuwa tunazungumza Busia, ndio huyo. So tuko tu pamoja. Si unaona sisi ni watu moja, tukimangamanga tunapatana tu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona miujiza inafanyika katika hii tent. Tunakuwa sasa lined kabisa. Tunaelekea barabara moja. Kwa mwisho kwa magovernors ni Dr. Ottichilo kutoka Vihiga. Asante.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President of Kenya, the Prime Cabinet Secretary, the Speaker of the National Assembly, the Leader of Majority in the National Assembly, the CS who are here, the PS, the CAS who are here, and all the visitors who are here. I want to say I'm very privileged, and I want first to thank the clergy for organizing this special service. This is a service that has brought us together. And most importantly, I want to thank the preacher who preached for us. I think his speech was motivational and in line with what this country needs. As governors of this great region of Western Kenya, Your Excellency the President, we have decided we are going to work together and we are going to work with you and we are going to support you. We have said politics ended last year. Now is work. We promised the people of Kenya Both the president and the governors, we promised the people of Kenya we shall give them development. And that is what we are focused. And I want to say this without fear of contradiction. Our president is a focused president. And I've had a chance to be with him in international fora. The last one we were together was in South Africa when we were addressing the Pan-African parliamentarians. I can assure you, when he spoke, the whole parliament or Pan-African Parliament stood and said the meeting was over and they would follow what the president has said. And as a result of that, our president, who is a scientist like me, is organizing the first meeting of Africa Climate Summit for Africa in this continent, which has never happened from 4th to 8th. And it's going to bring all the presidents of Africa and the world to come and talk about climate change. And for the first time, Africa is going to take a position. And as we go to Dubai, our president will be leading Africa to present the African position. So Kenyans, I want to assure you, we have a unique president. And unique in the sense that he's a scientist. And for us scientists, we are very systematic and very clear in what we do. So I want to say, Kenyans, let us support our president. He has good intention. As my brother Otuoma said, I don't think this country has ever had a better president than the current president who is here. The bottom-up approach to socioeconomic development is a noble idea. And is a noble idea enshrined in devolution. And when we were in Eldoret 2 weeks ago, His Excellency the President was there, and he committed himself to support devolution. And indeed, for the first time, I'm a second term governor. This is the first time in this regime that we have received our shareable revenue up to the end of June, everything. That has never happened. That has never happened. So this is an indication that we are heading in the right direction. So ladies and gentlemen, for me, I want to say, as a governor, I'm supporting my president 100%. And I'll be talking more when he comes to Vihiga on Tuesday. Is when I will say yale ya nyumbani. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Your Excellency, you know, this is a representative democracy. And when leaders speak the way they have spoken, they speak on behalf of their people. Therefore, Western region has spoken. Your Excellency, I'm a political scientist and a historian. Unfortunately, I'm not a scientist, but history is also very important. And I want to remind you history. Your Excellency, last year, tomorrow, you are in Bungoma County. You visited us on 28th of August, 2022. Today is 27th August, 2023. You have come back to visit us, exactly 1 year down the line. We have many counties that you would have chosen to go to as a priority, but that you have come here, we don't take it for granted. Your Excellency, I want to, because we are in church, I just want to say two things and then moja ya kisiasa and then niite wengine. Proverbs 29:2 says this, and I know you know this, Your Excellency. When the righteous are in authority, the people rejoice.
But when the wicked bereft rule, the people mourn. Your Excellency, we are happy rejoicing because you fear God and respect God and the Deputy President. When Joshua took over power, God said this to him, and I quote, "No man shall be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Be strong and of good courage." God is assuring you kwamba atasimama na wewe na amesimama na wewe kuendesha Kenya hii. Nataka nikushukuru kwa sababu tomorrow, Your Excellency, you'll be with us the whole day kwa mambo ya maendeleo kwa watu wa Bungoma. Nataka kwa niaba yenu nimwalike Rais na nishukuru kwa sababu leo umeanza na mambo ya Mungu. That is where all authority starts. Kwa niaba ya bunge letu nikushukuru for accepting kufungua their chamber. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kesho tutakuwa Sang'alo where you are launching an aggregated industrial park which is going to transform the lives of our people. You'll also be launching a smart city for us in Musikoma, which again is in Bungoma County. From there, Your Excellency, thank you. You have also launched our 300 capacity bed hospital. We are going to equip it. It's going to transform the lives of our people. Your Excellency, tomorrow you'll also be in Mount Elgon, because that's also part of Bungoma County. Then you will address the issues that are being raised by the leaders here. You will then address Nzoia, which is our economic lifeline. And I know to have chosen to go to Nzoia, you're of course going to give us good news. I don't want to preempt what you are doing. Already some good work is going on there, courtesy of yourself. Sisi kama viongozi, magovernors, pia naungana na wenzangu kukushukuru because I was also a first governor here. We used to get our reimbursements in September. Kwa hivyo you would take leave from June, urudi September wakati pesa imekuja ndio ulipe mishahara. This time you paid us up to June, up to July, tumeanza kufanya kazi, umemalizana na deni yetu. Sasa usipofanya kazi we cannot blame you. Na tumeanza kufanya hiyo kazi. Sisi hapa duka ya vitina na propaganda tumefunga. Hiyo duka tumefunga na kiosk ya vitina na propaganda. Tukupe nafasi. And I agree with you that leadership comes from God. Mheshimiwa Rais, wewe una Mungu na Mheshimiwa Geoffrey Rigathi. For those of you who don't know, he will tell you we were classmates na Deputy President. We were classmates na huyu Chikati. Tulisoma class moja. Mheshimiwa Rais, umeuliza uongozi wa nchi hii mara moja na ukakuwa rais. Mheshimiwa Deputy President amekuwa MP one term na amekuwa Deputy President. Kama Mungu ameweka mkono, usijaribu kuweka mguu. It will not work. Bwana Yesu asifiwe. Romans inasema 13:1 and 2, leadership comes from God. And if you oppose, you bring a curse unto yourself. Kwa hivyo hawa wameteuliwa na Mungu. Na mimi Mheshimiwa Rais, vile wenzangu wamesema, mimi unajua tumekuwa na wewe. Nilisukumwa kidogo karibu nipoteze barabara. Lakini Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, nikaenda right direction. Ningekuwa ninaumia mahali. And I will forever be grateful kwa sababu wewe hata wakati 2017, kama hamjui, 2017 when I didn't make it as a governor, I called the president who was the deputy president then. Akaniuliza kura tofauti ni ngapi, nikamwambia 20. Akaniambia take the next flight and come to Nairobi. Nikaenda. Akaniambia wacha Mungu atakupigania. Akaniambia I want you to be my speaker. Nikasema speaker ya nini, ya wapi? I've never maybe speaker in my house. I've never been a member of parliament. I'm not a lawyer. Akaniambia nataka ukuwe speaker na usiambie mtu yeyote, ukiambia mtu hivi vitu itasambaratika, I will not give it to you. I never even told my wife. Nikataka kusema lakini nasema itajulikana. Alafu nipoteze. Thank you, Your Excellency. I will owe it to you for giving me that opportunity to serve as a Speaker of the Senate. I know the President endorsed, but it came from you. And for giving us the honor. Naona vile imetoka tena, Your Excellency, umetupatia Baba wa Roma tena kama Speaker wa National Assembly. It's not every day that these things happen. Bungoma tuna baraka. Nikimalizia, Rais Kibaki, I told you I'm a historian. When He needed 25% in the five regions to get the threshold. It was given by Bungoma. If you remember. Wakati hii kura imepigwa, ile huyu baba wa Roma tulikuwa tunaamuka saa 11 asubuhi na hao waheshimiwa tukienda kufanya campaign, and we delivered, Your Excellency. We have not changed, even the numbers have increased, na tuko na wewe, ukienda chini tuko na wewe, ukipiga kona tuko na wewe, ukienda hivi tuko na wewe, because we know you mean well for us. Na me, for the people of Bungoma, I'll not let you down. I'll work hard. I'll work with the president and the deputy president and the national government to transform our lives. And those who know, those who are truthful, know what I'm doing in Bungoma. Those who want to talk about propaganda, we close the shop, please forget about it. Tuende mbele. Wakati huu nataka nichukue nafasi hii kwa sababu kesho tutakuwa pamoja, nilete leader of majority National Assembly Kimani Ichung'wah aje aendeshe program kutoka hapa. Asanteni sana.
Asante sana gavana wetu wa Bungoma, Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, all protocols observed, na watu wa Bungoma Mulembe, Mulembe mia, Mulembe swa, Mulembe te. Asanteni Mheshimiwa Rais, nashukuru kuungana na wewe leo kwa kongamano hili la maombi ya shukrani, na tulivyoambiwa na Bishop, ni kweli hakuna jambo nzuri kuliko kuja kusema asante. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati tulikuja hapa Posta Grounds wakati wa campaign, na Papa wa Roma akasema, "My people, our people, it is decided." Nilijua hii kitu imeenda, na ni kweli ilienda, ilienda, haikuenda. Na sababu nimeona hapa kuna watu wengi wa kusema ukweli. Nimesikiza Governor Otuoma, nikasema huyu Governor Otuoma ni ndugu ya Deputy President Riggy G, ni watu wa kusema ukweli. Na pia Papa wa Roma siku ile wakati aliwaambia, "My people, our people, it is decided, the next president of the Republic of Kenya shall be Dr. William Samoei Ruto." It was decided. Na nimesikia gavana wetu pia ametuambia that wakati Mungu ameamua na amekuwekelea mkono, wewe usijaribu kuwekelea mguu. Sasa shida gavana, iko mtu amejaribu kuwekelea mawe na maandamano na hakujua Mungu alikuwa ashaamua. Na nilisikia mheshimiwa akisema hapa ya kuwa alipelekwa Bondo na wheelbarrow, ametafuta kona, amerudi Nairobi. Nafikiri Mheshimiwa Rais, shida ilikuwa ni sisi. Tulimpeleka na wheelbarrow, tukamfikisha nyumbani na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, alafu tukasahau kubeba wheelbarrow yetu. Sasa ametumia ile wheelbarrow, amebeba mawe nayo, ameleta Nairobi. Lakini nafurahi Mheshimiwa Rais, sababu ile mawe ameleta juzi. Wewe na Riggy G mmesema mko busy. And I want to agree with Governor Otuoma that as focused as you are, as well-meaning as you are, ile kitu governor amesahau ni kusema na wewe pia sio mlevi. You are focused, you are hardworking, and wewe you are very sober. And as focused and as hardworking as you are, Your Excellency, together with your Deputy President, nataka nikwambie sababu mimi na dada yangu Wambilianga hapa, mama wa kaunti hii ya Bungoma, tumesema tutaongea na Kalonzo na tutasemezana pole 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 pole. Please remain focused, you and your deputy president na Musalia na mawaziri wenyu wote, remain focused on the work that the people of Kenya gave you to govern and to improve their lives, as Governor Otuoma has told us, that we have a duty and you have a responsibility to improve the lives of the people of Kenya. And if you fail, Your Excellency, wewe ndiye tutauliza, wewe ndiye tutakwambia tulikupelekea huyu mtu Bondo na wheelbarrow, venye alirudi, wewe ndiye unajua. Kwa hivyo wewe kaa na yeye man to man, mundu khu mundu, na mimi na Kalonzo tutakaa mundu khu mundu, na tutaongea na tushakubaliana.
Ya kuwa mambo ya vita, mambo ya vurugu, mambo ya violence itakuwa mambo ambayo lazima ikome Kenya hii kwa siasa zetu. Siasa itakuwa ni siasa inayoangazia maisha ya mwananchi na vile tutaboresha maisha ya mwananchi, vile Governor Otuoma ametuambia, huyu mtu wa kusema ukweli. And we want to tell you, Your Excellency, as much as we have agreed to dialogue with our friends led by our brother Kalonzo Musyoka, we indicated that we shall dialogue so that the use of violence as a means of political engagement in our country comes to an end. And we shall continue to engage so that it is clear to our colleagues and our friends that violence can no longer be tenable as a way of negotiating yourself into power. And we made it clear, Your Excellency, from our first meeting that we shall not engage in an environment of blackmail. And it is sad, yesterday niliona huyo mtu wa maandamano na fujo threatening the people of Kenya with blackmail in Kitengela. And I want to tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. If you want to blackmail the people of Kenya using violence, if you have a predetermined outcome of what you want out of the talks, things will not work that way, my brother. Sababu huwezi kuja kwa mazungumzo ukiwa na nia moja peke yake na useme kama sio hivi nitarudi kwa maandamano. Kama unataka kurudi, rudi kesho, usingoje siku ingine. Na akirudi utapatana na wenye wako wanapambana na maandamano, au sio? Therefore, we must make it clear, Your Excellency, we are not dialoguing with our colleagues from a point of weakness. We are dialoguing with them because we want to ensure that violence becomes part of our past and not our future. That we focus and we allow you to govern in peace and to govern to improve the lives of our people, but not every other election time people use violence to blackmail others and negotiate themselves into power. Na ndio maana tulisema kama kuna mazungumzo tutazungumza, bora tu kwa ile meza ya mazungumzo hakuna mambo ya kugawa mamlaka ama kugawa serikali ama nusu mkate ama handshake. Na nimesikia hata hapa Bungoma hamtaki handshake, ama mlikuwa mnataka? Bungoma mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Si mliitwa my people, our people, it is decided. Therefore, my people, our people, it is also decided. There shall be no handshake, there shall be no nusu mkate, and we shall not engage on the basis of blackmail, especially using violence to blackmail the people of Kenya. Kwa hivyo, Your Excellency, nimalizie kwa kusema wewe kaa rada, focus na kazi. Hiyo barabara umesikia hapa Bungoma, lami haichomwi. Nimesikia hapa hawachomi barabara, hata hawang'oi reli, hata hawarushi mawe, hata hawafanyi looting kwa maduka. Hawa wanajua kwenda shambani, kuandamana kwa shamba na jembe, walime ili bei ya gharama ya maisha irudi chini. Na hiyo ndio kazi muhimu, Mheshimiwa Rais. And I want to confirm to you, Your Excellency, ile regulations umetuletea bunge tukiwa na Papa wa Roma ya kuhakikisha that there is write-off of all debts touching on our sugar companies, write-off of all tax penalties. Hiyo regulations imefika bunge na tunaipiga msasa na tutaipitisha ili hawa wakulima wa hapa Western Kenya ambao ni wakulima hasa wa sukari ama miwa wapate afueni ili pesa irudi kwa mifuko, vile Didmus alisema hapa wakati tulikuja Economic Forum ya hapa, we promised the people of Bungoma ya kuwa pesa itarudi mifukoni kwa njia ya ukulima, kwa Hustler Fund na ile mikakati yote umeweka, Mheshimiwa Rais. Kwa hayo mengi, kwa heshima sasa nimkaribishe Papa wa Roma.
Papa wa Roma mwenyewe ndiye huyo ambaye pia ni party leader wetu wa Ford Kenya na speaker wangu wa National Assembly, Papa wa Roma, Mr. Speaker Sir. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Rais wetu Dr. William Samoei Ruto, Deputy President ndugu yangu Riggy G, Prime Cabinet Secretary ndugu Musalia, Your Excellency our Governor and all the regional governors, wabunge wetu mkiongozwa na chairman wenu Mheshimiwa Waluke, waheshimiwa MCAs mkiongozwa na speaker, waheshimiwa wananchi wa Bungoma, Mulembe, Mulembe swa mwaluwile namwe sizikha khusibala khubone mulembe te mulembe mia mulimoyo. Your Excellency, before I say anything, recently a picture went round. Mimi na Musalia kwa ofisi yangu, na tulikuwa na mzee mmoja, na watu wakaanza kujiuliza mlikuwa mnazungumza nini? Nikawaambia tulikuwa tumemuita mzee kumkumbusha yale alisema, I will be there in Bungoma, I'll be there in Kakamega, I'll be there in Trans Nzoia, and there will be no place for one Moses Masika Wetangula to hide. Nikamwambia, this is where I'm hiding, my friend. Mzee Atwoli, kuja salimia wananchi. Yeah. Utainua kidogo. Huyu mzee Atwoli, I have been his lawyer for the last over 30 years. Hata wakati alikuwa anasema there will be no place for me to hide, jioni ananiuliza mambo ya sheria inaenda namna gani?
Thank you, thank you very much Mheshimiwa Moses. Moses amekuwa wakili wangu wa siku nyingi sana na amenishindia kesi nyingi sana, na akiniangalia hanioni mimi kama mzee, anaona vile alivyokuwa ananiona zamani nikimtafuta yeye akiwa kijana mdogo, hata wakati alipotoka katika law school, sisi ndio watu wa kwanza kufungua file na yeye. Na Rais, welcome to Western. Na your deputy, your able deputy, na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Moses yuko hapa, na mawaziri wako wote na timu yako yote na magovernors. Na mimi I will be very brief because yale ningeliongea mengine Omboko Milemba ameshika kidogo inayohusu upande wa wafanyikazi. Mengine governor wa Busia Dr. Otuoma amesema. Na mimi nataka kumshukuru the leader of majority kijana Ichung'wah, ndiye amefanya nifike hapa kwa time, kwa ajili niliingia usubuhi kutoka Misri ama Egypt. Nimekuwa German for one week na pia nikawa Egypt for one week. Na Your Excellency, mambo ya uchumi sio mchezo, hata afadhali sisi kidogo. Wafanyikazi wakisikia nikisema hivyo watanimaliza. Lakini kule Egypt, haswa Cairo, watu wako na shida kubwa sana, hasa wafanyikazi. Nilikuwa nafungua conference kubwa ya wafanyikazi kama mnenaji wa Afrika. Mambo ya uchumi ni shida duniani yote, hata kule Germany. Na kitu kitaokoa sisi ni ile njia Mheshimiwa Otuoma amesema. President na serikali ya national inataka iwe guarantor wa kazi zile zinazofanywa na viongozi. Na hapa kwa mfano, Your Excellency, hapa Bungoma pesa zinajaa,
Ukienda pale walipokuwa wanaita zamani Broderick Falls huko Webuye tukiwa wadogo, ufuate hiyo Nzoia mpaka Lake Victoria, mtu afunge huko, gavana wa Siaya, gavana wa Kakamega, gavana wa Bungoma, gavana wa Trans Nzoia, wafunge hiyo maji, wapanue hiyo river, waweke cruise ship vile Waarabu walifanya kutoka Aswan mpaka kwenda huko mbele, ambapo Waarabu wana attract 1 million tourists a month, wakati sisi tuna struggle Kenya kupata tourists 1 million. Hiyo river peke yake uweke cruise ship, funge maji, uweke 5 star hotel juu yake, pesa zitajaa katika eneo hii, wananchi watapata kazi. Kwetu kule Bungoma iko jiwe moja inaitwa Crying Stone. Jiwe moja inaweza kuwa inafanya sisi watu wa Kakamega tunaweka 50 million shillings a month ama week kufunga hiyo jiwe, weka hoteli mzuri hapo, ipatie advertisement, the only crying stone in the world. Watu wanakuja, wanaona, wanawacha pesa. People make billions of money. Kwa Mheshimiwa Deputy President Rigathi, Mount Kenya, weka cable car kama moja nimeona Germany, weka hoteli juu ya Mount Kenya. Cable car inapeleka tourist kula huko na kurudi chini, billions of money. Your Excellency, angalia kutoka Lamu kuja Malindi, kuja Kilifi, kuja mpaka kuingia Mtwapa, ingia Mombasa mpaka South Coast, no cruise ship. Angalia the whole of Lake Victoria, there is no cruise ship. Cruise ship ni ile meli watalii wanaingia, wanaishi ndani, wanakula ndani, Wajaluo wanapiga nyatiti, Waluhya wanaimba bwana huko, kila kitu, wanawacha mabilioni ya pesa. Haya, angalia mambo ya miwa. County governments kutoka kule South Nyanza, kule nje yote mpaka Kericho, mpaka kuja Vihiga, all those county governments zinapanda miwa mpaka Nzoia. Governors wakae chini wa form one company. And then they go to Mauritius, a very small country ambayo ina depend on cane. Waulize na government, president atawasaidia kama guarantor kupata experts. Muache ubinafsi, selfish. One company from South Nyanza, Migori mpaka huku ya miwa peke yake. You build big things. Your Excellency, wakati mwingine President Moi alisema hii black skin is associated with poverty. Selfish. Watu wakapiga makelele, "Oh, we were governed 70 years na British na mkoloni, tutatoka namna gani?" Simple, simple things we can do to create economy for our own people. We are not thinking about it. You can talk a thousand times about Mumias, about Nzoia, about Sony. These are obsolete industries. Watu wanataka kuthink big. Let governors come together in your sugar conference, form one company. Hata mnaweza kwenda back to Booker Tate. Guarantor atakuwa president. Let them come back. We have land. Accept to get advice and accept some other people to assist you. And you create wealth for our people in this region. Because President, sasa watu wa Luhya mtafanya nini? Mimi ndio mtu wa kwanza kusema President William Ruto tukimchagua atabeba Central Bank kwa mgongo apeleke Sugoi. Leo hii President William Samoei Ruto amempa Waluhya Central Bank. Nyinyi ndio mko nayo. Leo hii William Samoei Ruto amempatia kazi ya kucollect revenue, pesa zote za Kenya na kupeleka Central Bank. Waluhya. Leo hii mimi alinichagua juzi kwa panel ya kutafuta mtu wa kushtaki wakora. Kumpelekea jina, ameappoint huyo jamaa, anatoka kijana mdogo, anatoka huko Kakamega. Yeye ndiye amesimamia hiyo maneno.
Sasa what are you going to go to him next time kusema we did not perform because sisi hatukukuwa in a position? Mtaenda kwake kwa nini? Start thinking big. Yeah? Akikuja hapa muwe na karatasi ya kusema we want you to grant me, to grant kama grant on this ABCD. As you people, you know, I was very close to Moi, more than anybody in Western Kenya. Na nilikuwa introduced kwa President Moi na baba ya Musalia Mudavadi. Na wakati nyumba za serikali zilipokuwa zinapeanwa, akaniambia wewe unaweza angalia nyumba ya serikali huko Kakamega, Bungoma, tukupatie. Nikamwambia, Your Excellency, I don't want that. I want your support. Watu wajue wewe ni supporter yangu. Nitapata pesa yangu, nitanunua plot yangu. This is all what you need from President William Samoei Ruto. That support from him as a grantor of another business. And let me tell you, sisi Waluhya tumeamua, Your Excellency. I know sisi tulikuweka kando. Ukatoka kando ukapita kwa sisi ambao tulikuwa na president. 2027 tena sisi tunaweza wewe namna gani? So ndio nilianza, mimi nataka kuambia watu wetu, mambo ya election ya 2027 huko tumetoka huko. Mambo ya maandamano, wacha niongee kidogo, Your Excellency, Speaker of National Assembly. Mambo ya maandamano ni ya watu hawana ofisi. Wale watu walikuwa kwa Azimio, akina Dr. Otuoma, Francis Atwoli, Governor wa Vihiga and the rest ambao walikuwa na ofisi, wakati election ilikwisha tulirudi kwa ofisi. Wale wako kwa mambo ya maandamano, Kalonzo Musyoka hana ofisi, Martha Karua hana ofisi, Honorable Amali wa ndugu yetu hapa hana ofisi, Raila mwenyewe hana ofisi, Yule anaitwa Oparanya from my home has no office. So hiyo maandamano mwachie watu wasio na ofisi. Wale wako na ofisi warudi kwa ofisi wafanye kazi. Your Excellency, we support you. We are steadfast. But what I want also to add a little bit. Sawa! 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 Kitu nataka kuongeza kidogo, Your Excellency. When you were in Geneva, you spoke about issues concerning this continent related to economic and financial fairness. Don't abandon that subject. It gave you a name internationally. Everywhere I go, they know your name now everywhere. Even in Germany, I was being asked about you. Stand up for the rights of this continent as you did. You are young, fight. People are there and international organizations such as those ones that we serve, we will continue supporting you. May God bless you. Mwaulila ka Atwoli? Semwaulila nakhabola khali enda Sugoi, kateni miti, kateni miti, ficha kamba. Lakini sasa tuko pamoja. Thank you, Mzee Atwoli. Leo ni siku ya furaha hapa Bungoma na Western kwa jumla. Your Excellency, umetenga siku 5 tangu jana kuwa hapa Western, sio kwa campaign, kwa mambo ya maendeleo. Na leo kama siku zile tulikuwa campaign, kila Jumapili ulikuwa unatenga siku ya maombi. Ndio tumekuja hapa kuomba, na nataka kumshukuru ndugu yangu Bishop Mechumo, umehubiri vizuri sana. Wale ambao wana masikio wamesikia ile mambo umesema, na tutaenda nayo nyumbani. Your Excellency, hapa Bungoma, hawa ndugu zangu, watu wetu hapa ni watu waaminifu. Hatuwezi kukosa wale wanaenda kando kando wachache, lakini watu waaminifu. Wakikwambia kitu inafanyika. Na ndivyo tunashukuru ajenda yako ya Western Region, hasa hapa Bungoma. Kwa hizi siku 3 uko hapa, umepanga mambo mingi yenye itafaidi watu wetu. Nzoia iko kwa ajenda, Mount Elgon iko kwa agenda, town hapa iko kwa agenda, Sang'alo iko kwa agenda, barabara ziko kwa agenda, maji iko kwa agenda. And above all, you have respected Bungoma and allowed your government next year to celebrate Madaraka Day in Bungoma. Na hiyo pia itakuja na trappings zake. Tayari ofisi yako imetuma top level. Huyu PS Omola alituma senior people from the OP. Wamekaa na huyu gavana wetu, wamepanga yale yote inatakikana to make Bungoma worth hosting Madaraka Day next year. Na sisi tunasema kongole. Your Excellency, hii Kenya yetu unajua vile uliipata na vile ilivyo, lakini Mungu halali, Mungu hachoki. Nilikwambia God has never suffered from memory loss. God remains God. Na vile uliingia ofisi, Mungu akatuletea mvua, iko mahindi ya ajabu region hii. Sasa ile wananchi wananiuliza uliza nikipita, serikali isaidie offtake ya hii mahindi kwa bei nafuu, whether it is government directly or through an interlocutor private sector, lakini mkulima apate jasho yake kikamilifu. Nimepata wakulima mwenye amelima shamba eka 2 amevuna mahindi gunia 50 because of good rain, but above all the subsidy fertilizer you have given them. Wengine hata wataweza next year kutumia mifuko mbili kwa eka moja, kwa sababu mbolea imeteremka from 6,700 to 2,500. It can't be any better than that. Na magavana wetu, ndugu Otuoma, ndugu Makelo na wengine, PS Mukhwana ambaye hayuko hapa ameniambia he has distributed BT cotton seeds to 11,000 farmers in Bungoma and Busia. Sasa nyinyi nanyi jenga zile tu ginneries. A ginnery will cost less than 200 million. A county can manage. And I say this, Your Excellency, because if you go to a country called Bangladesh, a country that has so little, it exports more clothing to the US than the entire Africa put together, and AGOA. And they make big money. Western region peke yake, Otuoma na my governor, you can actually produce sufficient cotton to compete with Bangladesh. And that is the way to go. You'll generate money, you'll generate employment, and will change the lives of our people. What is important, Your Excellency, ni sisi kama viongozi wa region hii kuwa na msimamo mmoja. Jana nimeona kwa gazeti mtu ameandika ati you have, as a president and your deputy, kept the country in a campaign mood. Far from it. You are going around launching and inspecting development projects. Na Wakenya hawatakubali ujifungie State House. Zunguka vile tulizunguka. Waambie asante na waambie kazi ndio hii tutafanya. Your Excellency, as I finish, I want to salute you for raising the profile of Africa. You have moved Africa from being an item on the international menu to become an item of agenda. And next time, Africa will be part of those who will discuss the agenda. And that is the leadership Africa needs. We will support you fully. Wananchi, Rais tayari serikali yake imeleta kwa parliament complete write-off ya madeni, the debts, the interest, and the taxes owed by our sugar factories. So Nzoia is going to be on zero balance sheet. Na tayari mkienda Nzoia, matrakta inalima the entire nucleus.
Ili tubadilishe how Nzoia is run. Hiyo tutaketi na serikali. Governor, you are leading the team so that you have a new model of management so that we don't fall back again in the same hole, ili Nzoia isaidie watu. Mwisho, Your Excellency, ulituma waziri wako wa kilimo, tukakuja na governor, tukaenda Mount Elgon, tukaambia wananchi tutaweka kiwanda cha majani chai. Kesho tutaanzia huko, tunataka usukume kidogo ili waanze kupanda majani chai. By the time the mill comes, we have enough crop to sustain the factory. Balebe senoma natuma ta nenya khwima ebweni wenywe ne musima nga musimanga khase na khase mbenywe mukila ne khwimana ano. Bandu base sibi sibolela mwene baleka lakini khulio, basiniola lakini khulio, bakhoma lakini khulio, mala khwamuyila muserikali. Sayi balala beng'uyila khwitikiyi nenywe muli muserikali bakhamubolela anana Atwoli. In the last 3 weeks, the president has given us 3 high-profile appointments in this region. The DPP, the chairman of Central Bank of Kenya, Omwana wa Richard Musangi, Professor wa Mesitiho, the first ever Commissioner General of KRA since independence, anatoka hapa Trans Nzoia. Omwana omusomi khwamena mwela lakini bawila Trans Nzoia. It can't be any better than that. But Your Excellency, allow us to be Oliver Twist. Thank you, sir, but give us some more. We will continue working together and support our team. My MPs, thank you for being steadfast in supporting the agenda that brings change to our country. Continue like that because that's the only way. Lastly, Your Excellency, thank you for opening our assembly hall. Our my MCA wetu, simama MCAs to acknowledge. This is a wonderful team, Your Excellency. They are in different parties, but they work as one under the leadership of their speaker and the majority leader. Keep our county cool. Keep our county peaceful. Kama khwake khuchema sikana khukhomana na khulemana na khusuta kimini kabe a part of our ugly history. Mala khulolele bweni. Murio munoko. Mulasapota serikali. Mulasapota Mwami William Ruto. Mulasapota Riggy G. Mulasapota Kufwela. Papa wa Roma abola ali murio munoko. Ndugu Musalia, karibu sana. Nimesikia watu wengine wakisema sema ati Weta na Musalia sijui nini. This is my brother. This is my brother. Na tulikaa wapi Faruk? Huyo kijana anaitwa Faruk, Your Excellency, you don't know. Huyu na mimi tulikula dina yake mara 4 before we met you. Tukisema, tukipanga, tukisukuma pros, cons, wapi nini, Tumehangaika huku 2013, 2017, sasa mambo namna gani? We are having the last laugh. He who laughs last laughs the best, laughs the longest. Thank you.
Haya, asante sana Papa wa Roma. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Spika wa Bunge letu la Kitaifa, wabunge wote ambao wako hapa, mawaziri, wakuu wa serikali, wachungaji wetu wakiongozwa na Bishop, na ndugu na dada wa Bungoma, Mirembe.
Mirembe mno, muli balamu, muli mwoyo. Asante sana. Leo ni siku kubwa kwa sababu kiongozi wetu ameweka kambi hapa Western Kenya. Kwa siku 5 atakuwa hapa. Hata uamuzi mkubwa, yeye amesema Tuesday, siku ya cabinet, ameitisha kikao cha cabinet hapa Western Kenya kuonyesha kwamba yeye ana imani kabisa na watu wa mkoa huu. Labda wengine tulimwangalia kwa jicho moja, lakini yeye anatuangalia na macho yote mbili. Your Excellency, leo tunaadhimisha 13 years, miaka 15, 27th of August, miaka 13 tangu tupate katiba mpya ya 2010. Hiyo katiba ndio sasa imefika pahali iliko, ikaleta ugatuzi, na hiyo ndio inaendesha taifa letu, na wewe ndio kiongozi wetu. Msimamo wako ni kuunganisha Wakenya wote. Umetembea na unazidi kutembea, na yale ndugu Weta amesema kwamba watu wanasema umeweka Kenya on the election mode, ni kwa sababu walikuwa nafikiri ati wewe utakuwa mzembe. Sasa wamekimbia, wanaona the pace you have set is a different pace and we have to move together. Watu wa Bungoma, watu wa Bungoma, let us now speak realistically. Tusidanganyane kabisa. Na mimi nitaweka kwa Kiluhya. Numuhenga kabisa. Yibi musiani numukhana wa Bungoma. Nuhenza kabisa, kabisa, kabisa. Mweri August 2027, nuhenzanji munyala kuhinura musaza uyu? Muramunyara? Let us be realistic. So let us not waste any more time. Mimi nawasihi, let us close ranks. Wale walikuwa wakitembea mbali mbali, let us close ranks. And I am so happy the last few days I have seen something extraordinary in Western Kenya. Whether somebody is from which party or which party, we are closing ranks and coming together. This is the unity of purpose that we have been looking for. William Ruto, the president, is giving us an opportunity kushika pale na tuende mbele. And I want to plead. Jana tulikuwa na mkutano na Deputy President na wajumbe kadhaa wa Western Kenya. Na mimi nataka niwaibie siri. And the Deputy President was also very candid. Tuliomba President asonge kando kidogo, tubaki sisi wenyewe tuongee. I want to appeal to the legislators of Western Kenya. Let us pay special attention to the budgetary process of Parliament. Let us pay special attention. Ili mwanzoni tufuatilie mabarabara, tufuatilie nini, so that we can get more resources to come to the people of Western Kenya. Ukweli wa mambo, ukisusia ama ukipotea na lako halipo. Ukisusia Ama ukipotea na lako halipo. Hata 2027 sisi tulikuwa kwa NASA. 2017, si ndio? Tulikuwa kwa NASA. Nilikuwa nakimbia hapa nikisema NASA hawa. Hata Supreme Court ikasema uchaguzi urudiwe. Wakati uchaguzi ulirudiwa, Mheshimiwa Ruto wakati huo akatoka mbio akakimbia, na yule wetu akasema tu sasa tususie uchaguzi. Mnakumbuka? Tuliposusia, hiyo ilikomesha Uhuru kuwa rais wakati huo. Tulipoteza. It went. Sasa kuna viongozi wengine bado wana kasumba ya kujaribu kuambia viongozi wa Western Kenya kwamba sisi tuwe tunasusia mikutano ya president. Bure kabisa. Kama ingekuwa kanisa ningesema ile ya Atwoli. Kwa sababu we have to be part of it. This is our government. Ruto is our president. He wants development to spread throughout the country. He wants the income of the Kenyan people to increase. He wants more jobs. He wants greater unity. He wants more respect for everybody. And that is why we are standing with him. Na mimi nataka nihakikishe kwamba I will work hand in hand with Moses Masika Wetangula so that we come together. And ladies and gentlemen, please don't waste your ink. There's no supremacy battle between Wetangula and Musalia Mudavadi. Weta is the speaker, duly elected. I have been appointed by the president as the prime cabinet secretary on the executive side. We all have our responsibilities. Let us do our job. Let us serve our people. When we hunt, we hunt with Weta. When we have gotten the prize, we share. That is how it is. That is how it is. So please don't waste your ink. Kubehala. Kubehala. Si ndio sisi tulileta earthquake tukiwa pamoja. Watu walikimbia mbio hiyo siku hiyo. Weta akasimama. Mimi nakwambia, kwanza Didmus ndio alileta maneno. Watu waliona kofia ya Didmus wakaanza kuona mambo iko hatari. Sasa wakati waliona Ruto akiingia Bomas, sijaona watu wakubwa wazito wazito kama mimi wanaingia kwa gari speed kama kijana yule anajua kuingia kwa matatu. Walikuwa wanaogopa. But we had faith that Ruto had the pulse of the country. He had it right. He got it right. And because it was an agenda for the people, we saw it fit, without any solicitation, that we must work with him so that Kenya can take a different shift, a paradigm shift in the way we go forward. Kwa hivyo, people of Bungoma, my relatives, my friends, my sisters, my brothers, let us be united and let us make sure that the government of William Samoei Ruto will be extremely solid so that come 2027, we are able to move ahead without any hiccup whatsoever. Ni wangapi wanasema tuko pamoja? Can you just show? Asanteni sana. That is very good. Now, my brother, the Deputy President, should I, Weta, I'm in Bungoma.
Should I go right ahead or you want? Excellent. Unajua, that is how close we work. Because I'm in Bungoma, I show him that we have to work in a particular way. Now, ladies and gentlemen, ni wakati wa sisi tumkaribishe ndugu yetu Deputy President Rigathi Gachagua, yule anasema maneno yote bila kuficha hata koma. Hebu tumpigie makofi. Asante sana, Bwana Deputy President.
Waziri wetu mkuu Omwami Musalia Mudavadi, spika wetu wa National Assembly ambaye ni kigogo wa eneo hili, mtu ya Kiingereza mingi, Papa wa Roma, waheshimiwa magavana waliofika hapa kutoka kaunti zetu hapa nne za magharibi, kiongozi walio wengi katika bunge ya kitaifa, my younger brother Kimani Ichung'wah, waheshimiwa wabunge, maaskofu wetu na kanisa, God is good and all the time. Asanteni sana. Mulembe, mulembe fosi, mulembe te, mulembe swa, mulembe mia. Naona ninashika network kidogo kidogo. Sisi tumeshukuru sana maaskofu wetu kufika hapa tena ibada ya shukurani. Wale ambaye tunapanga kazi ya rais, Papa wa Roma alipouliza tukuje katika hii ibada, kulikuwa na maswali kwa sababu hatujamaliza kuzunguka kaunti zote za Kenya kurudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Lakini hao viongozi, Papa wa Roma alisema ni kweli tulikuja Bungoma, lakini rais alikuwa president elect, hakuwa rais ameapishwa. So wakasema rais anatakana akuje akiwa anapepea zote bendera zote mbili. Kwa hivyo tumefika hapa na rais wa Jamhuri ya Kenya. The other time he was president elect. Kwa hivyo tumeshukuru sana watu ya Bungoma, na mimi kwa niaba yangu na rais na timu yetu tuko na shukurani sana kwa watu ya Bungoma kwa maombi yenu na kura zenu ambaye zilituinua mbali sana. Tunataka tuseme asante. Mimi kwanza, mimi nasema asante. Unajua nilikuwa kwa kona mbaya. Hii kazi peke yake ndio nilikuwa nimetegea. Kama kungeharibika, wale jamaa walikuwa wamenipangia kunipeleka Kamiti. Hata niliambia ile mzee ya maandamano juzi, tulienda na yeye pahali, ananiambia, "Oh, wewe bado fika Kamiti." Nikamwambia sijafika, lakini wewe na Uhuru mlikuwa mnanipangia niende huko, Mungu akataa. Nilimjibu tu hapo. Kwa hivyo mimi watu ya Bungoma nataka niseme asanti. Sasa at least niko na mshahara na niko na kazi. Compared na pale walikuwa wananipangia, si mimi niko na shukrani. Tena nikiwa hii Bungoma nasema asanti rais. Mwaka wa 2013 nilikampu hapa kusaidia huyu governor Lusaka, huyu bwana ya Magi. Sababu tulisoma naye university, tukaandikwa siku moja 16th of January 1989, tukaenda training paramilitary pamoja. Alikuwa ananishinda bunduki mrefu, lakini mimi niko sawa na pistol, so tunapelekana. Tumekuwa pamoja, nimekuja hapa kwao Kamukuywa, mamake retired colonel rafiki yangu, tukakuja hapa tukampigia campaign 2013 na akapita. Kwa sababu mimi nilikuwa mfanyabiashara, nilikuwa na kitu hapo nyuma ya gari, tukafanya fanya mpaka akapita. Sasa akinitafuta 2017 na mimi nikakuwa niko na uchaguzi yangu, sikuja, akaanguka. Sasa wewe Lusaka, mimi ni mtu yuko na baraka. Sasa 2022 tukakuja, akapita. Kwa hivyo nikiwa hapa niko na shukurani sana. Namba 2, watu wa kwetu huko Mlima Kenya walikuja hapa kutafuta upana na biashara, Mkawakaribisha na mnakaa nao vizuri. So we are always very happy to be here. We feel at home because you are good people, you have accommodated all Kenyans, you live well. Rais, tu ningetaka tu nifanye matangazo mawili, kwa sababu kanisani before service ishe lazima kuwe na matangazo. So upande wetu na rais lazima tukuwe na matangazo. Ya kwanza, tumefungua upya phase 2 kuandikisha na kusajili wakulima ndio wapokee mbolea. Phase 2 of farmers registration has started. Na rais ametuamrisha specifically because of those Azimio areas not here. Walidanganywa na magavana yao ati wasiandikishe hii mbolea ya Ruto, ati ni upuzi. Sasa walipanda mahindi bila mbolea, wakiangalia yenu wanaona haya. Waliambiwa tu wavae sufuria kwa kichwa, ati hiyo ndio ya maana. Sasa rais amesema ndio Wakenya wote wafaidike, because all Kenyans belong to the president and they are part of this country. Tumefungua. So those in those areas, please, wakulima tunauliza nyinyi, hata kama magavana yenu na MP wako kwa Azimio na kwa barabara, mjiandikishe ndio mpate mbolea muweze kuongeza mazao. Number 2, tumefungua tena, rais ametuamrisha registration ya wale wazee wetu 70 years and above wajiandikishe. Machiefs wetu, assistant chiefs watazunguka wajiandikishe ndio waweze kupata marupurupu yao. Na muko na habari ya kwamba rais ameagiza pia, ameamrisha National Treasury ya kwamba wale wazee ndio watakuwa Wakenya ya kwanza kupokea marupurupu yao kabla sisi tupate. Na tayari tulikuta deni ya mwezi 16 ambayo ilikuwa imewekwa na ile serikali ya handshake. They were too busy kwa mambo ya BBI na nini, wakasahau wale wazee wetu. Sasa hao wote we have cleared all the debts, na vile governor amesema debt ya wazee tumelipa, debt ya magavana tumelipa, these MPs wamepata pesa yao, and it's a clear indication that the economy is now coming back. That is a sign that there is improvement of the economy. Nikimalizana na hiyo matangazo, pia wakulima wa kahawa hapa Bungoma, we have coffee farmers. Tumekamilisha mazungumzo yote ya mabadiliko katika subsector ya kahawa, ya kujaribu kuondoa wale watu mabroka wako katikati, tuweke mkulima na mkunywaji kahawa pamoja, ndio waweze kupata mapato yao. Kwa hivyo nauliza wakulima ya kahawa, mchukue fertilizer ya 2500 muanze kufanyia kahawa yenu kazi. Hivi karibuni tutaweza kupata bei ambaye ni ya maana. Rais, mimi nimefurahi sana because this Western province or region, because I worked here hapa Kakamega, nyinyi Mungu amebariki nyinyi sana na rotuba nzuri na mvua. You have the best soil and good rains and hard-working people. All that remains is for you to fix your politics, and you'll be the most advanced region in this country, because everything else is good for you. Good soils, good rain, hard-working people. Kagapu kidogo tu is to fix your politics. And your politics, you'll fix it by being united behind your two leaders. Kwa sababu politics, professors may write many things. Na hao watu wamesoma kuliko sisi wa PhD, akina president na wengine wanaweza andika mambo mingi. The definition of politics. Forget about all those definitions. Na unajua ukipanda mahindi mwaka ya kwanza kwa shamba isimee, urudie next year Isimee urudie third year, hakuna kitu utapata. These two leaders waliangalia siasa ya Kenya, wakaona hii jamii ya magharibi imepotea. They analyzed and made a wise and fulfilling decision to take their people to government. We want to salute these two leaders. But you must do much better than that. You must have unity of purpose behind these two leaders and come and work with President William Ruto so that the struggle for scarce resources, you are well represented and united. The problem has been there are so many sub-ethnic groups in this region. Sometimes Wamaragori wako hapo, Wabukusu wako hapo, Wamarama wako hapo, Watiriki wako hapo, Waisuga wako hapo, Waidao wako hapo. Sometimes mnaangalia mambo tofauti. Pale kwetu is the same. Tuko na Wakikuyu, tuko na Waembu, tuko na Wambeere, tuko na Watharaka, tuko na Wachuka. Lakini ikifika struggle for scarce resources, we forget about all those things and speak in one voice. Tunaenda tunapiga kura kikapu moja. That way we have bargaining power. So these two leaders you have, and I told the members of parliament last night, rally behind your two leaders for now in the next 3 years. Ndio sasa ndio mtafutie watu wenu, mketi na rais, mkiwa na nguvu, mkiwa wengi, pale mbele mnaweza rudi pahali mtu anataka kwenda. But for now, rais ndio wako na kisu, funguo ya Kenya ndio wako naye. Yule mzee ingine ya maandamano ako msituni. There is nothing you can get from that man. I was asking the members of parliament who still hang around him. That man mnatafuta, mwenyewe anatafuta rais apate kitu ya kukula. So wewe unamfuata akupeleke wapi? Hana funguo, hana ofisi vile mzee Atwoli amesema. He can do nothing for you. So why do you want to waste your time on somebody ambaye hakuna pahali anaweza kukupeleka? And why do you want Western Kenya to be the center of experiments? Sasa kila mwaka experiment. Haitoki, experiment, experiment. This thing now is done. President ako hapa. You have prime cabinet secretary mwenye anasimamia mawaziri yote katika Kenya. Tuko na speaker, pahali appropriation ya pesa inafanywa ako pale. It is you to make a decision. Nimesikia mheshimiwa akisema ati shares yenu iongezewe. Itaongezewa namna gani? You already have more than enough shares. Hii Kakamega. And I agree with the Papa wa Roma anasema mambo ya Oliver Twist, but I don't agree. Ati thank you but give us more. Weta, no, no, that's enough for now. Tafadhali, wacha tupatie watu wengine. Tafadhali, sasa nyinyi mumepata. You are okay. You have been rewarded in a commensurate manner with your very many shares. For now, mtulie kidogo. Lakini pale mbele, you can still make a decision to increase the shares. Mimi najua ndio niko na register. Nitaifungua hapo October 2026. So you can make a decision. Mkiona mnataka kuongeza zaidi, muendelee muongeze ndio muweze kukaa sawa sawa. So mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Ni Your Excellency vile wanasema ati we are in a campaign mood. Oh, hii watu wanazunguka sana. Sasa hakuna uchaguzi. Why they are crying is because tukiwa kwa ofisi wanatumia hii watu ya media kueleza uongo dhidi yetu. Sasa unajua rais ni mtu ya ground. He was settling down. Ndio hao watu wasidanganye wananchi, lazima tuende kwa wananchi. And they have seen nothing yet. Bado tunafanya warm up ya kuzunguka. We'll be everywhere. And the reason is this. Wenye kuandika rais kazi ni nyinyi. Sasa akija kufanya kazi na nyinyi iko makosa? The president has state houses and state lodges in Kenya. He will be transferring government to that area. Sasa ako hapa 5 days anafanyia kazi Kakamega State Lodge. Kuna kazi ya Kenya imesimama? Sasa hao wanasikia vibaya because walitaka watumie magazeti kudanganya Wakenya, lakini rais akija anaeleza Wakenya ukweli. Kwa hivyo sisi tutasaidiana na tutakuwa hapa ndio tuweze kuendelea. Finally, I want to thank the people of Bungoma for giving us a great son, huyu Papa wa Roma. He is doing a wonderful job pale National Assembly.
Ametafutia sisi heshima kubwa, lakini pia Papa wa Roma, mabishop wakiwa hapa na watu ya nyumbani, ni kushtaki kidogo. Unaniumiza ndugu yangu, wewe unajua masomo yangu iko chini, you know. Sasa wewe, huyu Papa wa Roma akija kwangu, kizungu mingi mpaka atapotea. Sasa itabidi akija nitafute dictionary, akiniongelesha kwanza nasoma. Sasa hiyo ni mazungumzo ya saa ngapi? So mtanitetea kwa Papa wa Roma asiniumize? Wewe umeniumiza ya kutosha my brother, usiniumize sana. And you know my son is a friend to your son. So nitakushtaki kwa mtoto yako sasa through my son. Vile unaniumiza kizungu mingi. Hiyo kizungu uongeleshe wazungu na wale watu wamesoma kama wewe na rais wetu na wale wengine. But for me utumie ile lugha unatumia hapa siku umekuja kutafuta kura. Muko tayari tumkaribisha rais wetu? Haya, simameni kwa makofi na vigelegele tumkaribishe rais wetu.
Asante sana Bwana Riggy G, tafadhali tuketi. Asanteni sana. Maaskofu wetu pamoja na viongozi wote wa dini, ndugu viongozi na watu wa Bungoma na Western, hamjambo? Mirembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Omwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione jameni, watu wa Bungoma. Basi asante sana. Wacha kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa Bungoma kwa ibada hii ya muhimu. Tumekuja hapa kwa sababu Mungu ametufanyia mambo mengi makubwa. Nakumbuka tulikuja hapa mara nyingi, tuliwasumbua na mikutano mingi, tukauliza kura zenu, na nyinyi mkawa ni watu wazuri, watu wa Mungu, watu waaminifu. Mlitupatia kura zenu na mkatuongezea maombi, naye Mungu akatupatia ushindi. Ndio tumerudi hapa Bungoma jameni, kusema asante sana kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Narudia tena, watu wa Bungoma, niseme kwa niaba yangu, niaba ya deputy wangu, niaba ya speaker wetu, niaba ya prime cabinet secretary wetu, wabunge wote, magavana wote, pamoja na ma MCA, niseme asante sana watu wa Bungoma kwa kura zenu. Sote hapa, sote kuanzia MCA na sisi zote, mumetuheshimu, mumetupatia nafasi ya uongozi. Na mimi kwa niaba yao hawa viongozi wote nataka niwaambie hatutawaangusha, tutafanya bidii ndio tubadilishe Bungoma na tubadilishe Kenya. Nawashukuru tena kwa sababu ya kukubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili tutimize malengo ambayo itapeleka taifa letu la Kenya mbele. MCAs wenu wanafanya kazi na County Executive chini ya ndugu yangu Makelo Lusaka. Wabunge wenu wote wanashirikiana pamoja na serikali yangu, tupeleke mambo ya wananchi, tuweke kipao mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie tutafanya kazi kwa pamoja kama viongozi. Sisi wote tutaungana, tuondoe ubinafsi, tuondoe mambo yale yanatutenganisha, tuweke umoja na tuhakikisha kwamba mpango wetu wa kupeleka taifa la Kenya mbele inaendelea. Leo nimefika hapa kwa sherehe hii, ibada maalum ya maombi na ya maombi ya shukurani. Asante sana maaskofu wetu, asante sana viongozi wetu wote wa dini, Kwa kutupangia tuwe na ibada hii ya muhimu. Vile viongozi wenzangu wamesema, nafasi tuliyoko nayo sasa ni nafasi ya kuunganisha taifa na kupanga mambo ya kupeleka taifa letu mbele. Mimi nimeketi hapa, nimesikia viongozi wengi wakiongea. Mzee Atwoli ameongea, Spika ameongea, wabunge wameongea. Furaha yangu ni kwamba sote tunaongea vile tutabadilisha uchumi wa Kenya na vile Kenya itasonga mbele. Pale nyuma tulikuwa tunaongea sijui BBI, sijui reggae, nani atapata nafasi gani ya kuongoza, sijui nani atapata nini. Leo hatuongei yale ya viongozi watapata, tunaongea ni vipi mwananchi wa kawaida wa Kenya tubadilishe uchumi naye apate nafuu. And that is, to me, the greatest transformation of our politics. That today we are having a conversation in the Republic of Kenya, not about sharing positions, not about politics that are interests of people. We are today having a conversation about the economy of the Republic of Kenya and how we are going to make it possible for every citizen to be part of the transformation of Kenya. Mimi nafurahi sana na mimi nataka niwahakikishie that is going to be the conversation that's going to take us forward. Na ndio sababu hiyo mimi nitakuwa hapa Bungoma kesho. Mimi nataka niseme pongezi kwa County Assembly ya Bungoma. Nimeenda pale kufungua jengo lao. Ya muhimu na ya maana zaidi ni kwamba wametengeneza hall kubwa ya wananchi wa Bungoma kupeleka mambo yao ya public participation, kwa sababu tunataka bunge letu la kitaifa na la county waweze kujua mawazo, mafikira na mipango ya wananchi, so that we can engage citizens in the management of their affairs. Nataka niseme pongezi County Assembly ya Bungoma. Nimeenda pale pia kufungua jengo mpya ya hospitali ya Bungoma County, kwa sababu tena tulikubaliana ya kwamba mambo ya afya, afya inatuletea saa zingine umaskini, matibabu inakuwa bei ghali, watu wanauza shamba, watu wanauza ng'ombe, watu wanauza mali yao kushughulikia mambo ya matibabu. Na ndio tumesema serikali ya Kenya sasa tutakuwa na mpango kamili, ile tunaita universal health coverage, ambayo tutaanzia mambo ya matibabu katika vijiji. Tumekubaliana na county government zote za Kenya ikiwemo yenu ya Bungoma ya kwamba tutakuwa na community health promoters 100,000 Kenya, watalipwa na serikali ya county na serikali ya national pamoja. Nita launch hiyo program siku ya Mashujaa. Tumepanga equipment zote zimepangwa na waziri wetu wa afya Mama Nakhumicha yuko hapa. Tumepanga hiyo kazi yote because we want to make health truly affordable and we want to make health not a preserve for a few who can afford, lakini pia tunataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa na matibabu, anafikiwa na madawa, na pia kuna madaktari wa kutosha wa kuweza kushughulika na afya ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Nataka niseme nikiwa hapa Bungoma, Universal Health Coverage tumejaribu karibu mara mbili na haijafaulu. Mheshimiwa Rais Kibaki alijaribu, haikuenda vizuri. Serikali yetu ya Jubilee ilijaribu hapo, lakini handshake na BBI na kisirani ikakuwa mingi, ikapotea. Safari hii tumeikalia chini. Mimi nimefanya mikutano na huyu Nakhumicha karibu 20 tukipanga hii kitu, because this time round we must get it right. Na mimi nafurahi ya kwamba nimeshaongea na leader wa majority, Na kamati nimeongea na wewe, unajua Bukose, wewe ndio chairman ya health committee. I have talked to you, you know the plan we have. Sasa miswada iko bunge, na mimi nataka niulize wabunge, miswada ya kubadilisha mambo ya health ili tushukishe bei ya wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida saa hizi wanalipa 500 kila mwezi kwa NHIF. Niliwaahidi tutaleta chini ikuje shilingi 300 hapo chini kwa wananchi wa kawaida, na vile vile tuhakikishe ya kwamba wale ambao hawawezi kulipa hiyo 300, pia tuko na mpango ya social health ambayo itawashughulikia kupata matibabu bila ya kulipa. Na sisi ambayo tuko na mshahara kubwa tutalipa kiasi yetu, kwa sababu everybody must pay in accordance with their income. Tuweze kupeleka mambo ya afya ifike kwa kila kijiji. Wale community health promoters tutawapatia vifaa ya kupima mambo ya afya ya wananchi kijijini. Kila community health promoter atakuwa anashughulikia family 100. Hapo ni mtu mnamjua hapo kwa village, anakuja anapima pressure, anakuja anapima sukari, anaangalia wewe kama uko na homa hii makamasi kidogo, anakupatia Piriton, mambo inaishia hapo, hakuna haja ya kwenda kusumbuana hospitali. Tunapanga hii maneno kuanzia kijiji. Na mimi nataka nishukuru county governments kwa sababu ni washirika wetu wa karibu. They are actually our primary, kwa sababu mambo ya health iko devolved, but we want to support our counties so that we can deliver on health, because health is a priority for the Republic of Kenya. Na nimefurahi sana wakati nimeona mjengo county government ya Bungoma wametengeneza hapa, na nimekubaliana na governor wenu ya kwamba tutamsaidia kuweka equipment kwa hiyo facility ambayo wamejenga hapo. Tayari wameongea na waziri wangu na watapanga vile tutahakikisha kwamba we have facilities that will serve the people of Kenya. Jana nilikuwa Busia pia katika hospitali ya pale, tulikuwa tuna handover hospitali ambayo tulikuwa tumewajengea, na vile vile tumekubaliana na Governor Otuoma vile tutaendesha hiyo maneno. So we are truly committed to the transformation of our country and we are going to work with everybody. Tutafanya kazi na viongozi wote bila ya kujali mirengo, bila ya kujali ni wa sehemu gani, kwa sababu nchi ya Kenya ni taifa letu sisi wote, and we must work together towards taking Kenya forward. Kesho mimi nitakuwa hapa kwa sababu ya mambo ya County Aggregation Industrial Park, maendeleo ya sehemu hii. Tunaanzisha County Aggregation and Industrial Park, soko kubwa ambayo tunajenga hapa. County Government ya Bungoma wametupatia milioni 250, tumewapatia milioni 250. Isipotosha nitaongeza mpaka tuwe na aggregation hapa, mahali tutaweka cold rooms, mahali tutaweka storage, tutapanga common user facilities ya value addition, ya agro processing, ya manufacturing, ndio mazao ya wakulima ikitoka Bungoma inajulikana imetoka Bungoma, iko na muhuri ya kusema produce of Bungoma County, alafu inauzwa kwa maduka katika Kenya na nchi zingine. That is the transformation we want to have, kwa sababu tulikubaliana kilimo, tutatumia kilimo kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi nafurahi ya kwamba kesho tunaanzisha hiyo mjengo. Tumetafuta kandarasi, amepatikana, na tutajenga sehemu ile, and apart from that County Aggregation Industrial Park, ili kusupport market infrastructure ya mambo yetu ya kilimo, pia tunajenga soko zingine 10 hapa Bungoma. Hapa Bugembe tutajenga soko ingine kubwa hapo Bugembe. Pale Webuye mnajua pale inahitaji soko. Wananchi pale, kina mama, nimetembea hapo Webuye, wanahangaika barabarani. Pale tunajenga soko ingine kubwa pale Webuye.
Tunajenga soko ingine kubwa. Nilisimama pale Naitiri wakati wa campaign, ilikuwa ni kiwanja hapo, haina mpango. Sasa tutaweka pesa hapo ya kujenga soko, na ni tayari tumetangaza kandarasi ya kujenga soko Naitiri. Tunajenga soko ingine Cheptais, kwa sababu tumekubaliana tunajenga hiyo soko pale. Soko ingine kubwa tunajenga Chwele. Wale watu wa Chwele ni watu wazuri sana. Na huyo Mlongo yuko hapo. You know? So tunajenga soko kubwa hapo Chwele. Nimeshakubaliana na huyu mbunge wenu kwamba hiyo mahali ni mahali ya muhuri kubwa ya supporters wetu. So we are going to build another big market in Chwele. Tunajenga soko ingine Malakisi. Kwa ndugu yangu Malakisi pale tunajenga soko ingine kubwa hapo Malakisi. Alafu tunajenga soko ingine kubwa hapa Mateka. Hapa Mateka we are also building another market in Mateka. Alafu sasa hapa town hapa ile Makali alisema. Makali alisema tunakujanga hapa kwa soko tunaongea ongea alafu tunaenda tukiendanga. Mimi nataka niwaambie watu wa hapo soko ya Chepkube. Lakini Chepkube ilikuwa na biashara gani? Chepkube. Nasikia ilikuwa soko ya magendo. So kulikuwa na wimbo ilikuwa sasa ni bado hiyo ya magendo ama imekuwa ama ile ingine ilikuwa mahali ingine? Lakini mimi naona hata hiyo pia ilifungwa. So soko yenu hapa ya Chepkube vile vile nimeambia wizara ambayo inahusika na housing wafanye kazi na governor wetu so that they design a big market, tujenge hapo ndio wafanyabiashara wetu wawache kuhangaika barabarani so that we can have a big market there. Na nia yetu katika kujenga hizi soko zote is to provide market infrastructure, kwa sababu tulikubaliana ile biashara mama mboga anafanya pia ni biashara ya muhimu, na hakuna vile hiyo biashara itaendelea kufanyika barabarani mahali hakuna usafi, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote. So that's why tunasema, na mtatueleza tukisonga songa kama kuna sehemu zingine zimebakia, we will continue to work with the county so that we can identify other areas that we can have market infrastructure to support our farm produce and to support our economy, especially in the agricultural sector. Vile vile katika hiyo mpango nishamwambia county government ya hapa Bungoma inajulikana ni mahali ya wakulima ama wafugaji wa ng'ombe ya maziwa. Mimi sitaki Bungoma irudi nyuma. Ilijulikana hapa Bungoma ni mahali ambapo ya kuzalisha ufugaji wa maziwa, si ni kweli? Kwa hivyo tutakubaliana hivi karibuni ile bei ya sawasawa ambayo itafikia mkulima. Saa hizi iko maneno maneno hapo, si ndio? So tunataka tukubaliane shilingi ngapi mkulima atalipwa kwa maziwa, kama ni shilingi 50 kwa lita moja ama shilingi 55 ama itafika shilingi ngapi, we need to agree. Already nimecommission watu wanafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba ninyi kama wakulima mnatusaidia kuzalisha maziwa katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa tunatumia pesa ya Kenya kuagiza maziwa, karibu lita bilioni 1 zinaagizwa zinakuja Kenya, ng'ombe ya watu wengine, na sisi tuko na uwezo ya kufanya hiyo kazi, na wizara ya kilimo pia itawasaidia kwa mambo ya mbegu. Ile sex semen ambayo mmekuwa mkinunua shilingi 15,000 sijui 12,000, tunataka kupunguza bei kuje 2000 ama 3000 hapo, ndio msisumbuke kutafuta ndume, kwa sababu unajua ndume saa zingine kupatikana ni shida. Unaenda kwa jirani, unajaribu kumwambia, "Oh, uko ng'ombe hapa, nisaidie ndume," anasema ndume iko busy. Sasa unashangaa, kwani hii ndume iko kazi yake ingine iko ama? So ndio msisumbuane na jirani akuambia ati ndume iko busy. Sasa tuko na mpango kamili.
Na ile semen nyingine tumepunguza bei yake mpaka shilingi 200 ukitaka semen ya kawaida, na tutakubaliana na county vile watafanya hiyo kazi. Kazi yetu ni kupunguza kutoka mahali inatoka. Tuko na bull station hapa Kitale, tuko na bull station nyingine tunaongeza kule Kabete, ndio tuhakikisha kwamba we produce enough semen for our livestock, ng'ombe ya nyama, ng'ombe ya maziwa, na tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Nataka niseme tena, nirudie nikiwa Bungoma, hatutaki kuendelea kuagiza maziwa kutoka nje. Tunataka wakulima wa maziwa wa Bungoma warudi kwa kazi, na tutawapatia bei ya sawasawa ya maziwa yenu. Tumekubaliana juzi katika hii budget, nimeambia wabunge watoe ushuru kwa zile byproducts ama zile raw materials ya animal feed. Tumetoa ushuru ndio tupunguze gharama ya kulisha ng'ombe zetu. Tumeondoa hizo ushuru. I want to thank members of parliament. They approved ya kwamba tutoe ushuru kwa raw materials ya kuzalisha chakula ya mifugo yetu, iwe ni ya kuku, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya mifugo mengine yote, so that we can also begin to develop our agricultural sector. Vile vile nataka niseme nikiwa hapa kufuatana na hiyo barabara, apart from the semen, apart from the good prices we are going to tutalete pia kabla ya December, Bwana Governor, upange na County Assembly, tutawapatia milk coolers 25 ya Bungoma ya kukusanya maziwa. Tuko na mpango na serikali ya Poland, tutaleta hizo milk coolers hapa Bungoma ndio muweze kukusanya maziwa yenu, because milk is going to be bought going into the future in accordance with quality of milk. Maziwa haitakikani kukaa sana kabla haijakuwa chilled. Ikihangaika barabarani for 2-3 hours inaanza kuharibika. So again, mutatuambia which areas are we going to have these milk coolers ndio to support wakulima wa hapa Bungoma. Vile vile ni vizuri niseme nikiwa Bungoma, nyinyi vile vile ni county ambayo mnatusaidia kuzalisha chakula katika Kenya. Na mimi nataka niwapongeze wakulima wa Bungoma. Wakulima wa Bungoma walikuwa namba 4 Kenya kwa kutumia mbolea ya serikali ambayo tulipunguza gharama yake. Wakulima zaidi ya tulipatiana hapa magunia karibu 300,000 ambayo ilifikia wakulima, lakini wakulima wote hawakupata. Mimi nataka wakulima mjikaze. Hamwezi kuendelea kutumia mfuko moja kwa eka 2, hapana, ama mfuko moja kwa eka 1, hapana. Tunataka tuongeze ili mupate magunia 25 30, kwa sababu hapa Bungoma we can actually get 30 bags, between 30 and 40 bags per acre katika Bungoma hapa, lakini lazima mtumie magunia mawili ya kupanda na gunia 2 ya top dressing, na tutapata 30 35 bags. Sio kama tunaelewana? Kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba tumeleta mbolea na tumepunguza gharama hapa Bungoma. My target, na nataka mnisikize vizuri, target ya Bungoma for next season from 300,000 nataka 700,000 bags zitakuja hapa Bungoma, na tumekubaliana na Makelo gavana wenu ya kwamba atazisukuma ifike karibu na wakulima. Ile ya Naitiri ipatikane Naitiri, si ndio? Ile ya Chwele ipatikane Chwele, ile ingine ya huku Mungatsi ipelekwe Mungatsi. Sio kama tunaelewana? Na dunia hiyo yote tusambaze ifike almost every part, na tumekubaliana hivyo Kakamega, tumekubaliana na Otuoma vile itafanyika kule Busia, tumekubaliana na Ottichilo how it's going to happen in Vihiga, so that we can grow enough food. Ni mambo ya aibu jameni, ya kwamba miaka 50 baada ya uhuru bado tunaagiza chakula, na tunaagiza chakula ya nusu trilioni. $500 million is the money we spend to import food which we can grow locally. So mnaona hapo iko kasoro, so lazima turekebishe. So nawaomba wakulima wa hapa Bungoma, vile nawaomba wa Trans Nzoia, Wa Kakamega. I must congratulate the farmers in Uasin Gishu and Trans Nzoia. Trans Nzoia na Uasin Gishu ndio zilikuwa county number 1 ya kutumia fertilizer na watu wanatuzalishia chakula ya kutosha, followed by Nakuru County na Bungoma, so that the four counties yenye ziko mbele. So tutashirikiana namna hiyo. So hiyo mpango yote please, tutashirikiana na county, lakini nyinyi mkuwe mstari ya mbele. That is how we are going to change Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa ya barabara. Gharama ya chakula haiwezi kupungua kwa ile mtindo wenzetu wanasema. We are going to eliminate the shame of hunger in Kenya by increasing our production and our productivity, and it is through supporting farmers to be able to produce more. So tutaendelea namna hiyo na tutashirikiana hivyo. Wakulima wengi kwa sasa, kwa mfano wa mahindi, wanapata ekari magunia 7, 8. Hapo tunaweza kutoa 30 bags if we do it well. Vile vile nimeamurisha shirika la Agricultural Finance Corporation ambayo iko na ofisi hapa Bungoma. Tunawapatia pesa bilioni 10 ya kusaidia hao wakulima katika seasonal credit waweze kununua mbolea. So wale mko na mpango mnaweza kupata. Kama huna pesa ya kutosha ya kununua mbolea, serikali tutakupatia nafasi ya kukopa hiyo pesa ili uweze increase our productivity, na tutakungoja pale ukiuza mahindi yako utalipa. Ala, kwani mlikuwa mnafikiria ati ni ya bure? Hakuna ya bure. So tutakutana mbele huko, tutalipana tukisonga, si ndio? So tunataka tushirikiane hivyo. Vile vile maneno yale mengine yote ni kama vile viongozi wenzangu wamesema. Hapa Bungoma vile vile nataka niseme katika hii uwanja, mnajua ilikuwa ni uwanja wa ndege, lakini sasa imekuwa ndani ya mji na haiwezi kuendelea kuwa kiwanja ya ndege. Tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba ndege kiwanja tutahamisha iende pale Matulo, ama ni wapi? Matulo hapa chini. Matulo si mbali, 15 minutes umefika, ama namna gani? So kiwanja tunapeleka Matulo. Mimi nataka governor wetu anisaidie, enda uongeze 30 acres ijaye eka 100 na ufence. Ukifence na uongeze 30 acres, mi hii na surrender, tunafanya inakuwa town. Tunapanga maendeleo ya Bungoma hapa, expansion ya city, na tutasaidiana kwa kuplan hapa, iplan mzuri, na tuweke housing na tuweke mambo mzuri, wananchi wafaidike na huu uwanja. Watu wa Bungoma tunaelewana? Tunaelewana? Hii airport ni decommission, alafu we will assist the county to plan, to replan this space so that we can use it for the expansion of Bungoma City. Iwe sasa inasonga songa ikielekea hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana? Alafu kazi zile zingine ambazo tumekubaliana ni mambo ya kilimo, pia ya mambo ya sukari. Najua watu wa sehemu hii wanataka kujua, na maneno nilisema hapa ni maneno itafanyika. Mimi niliwaambia mambo matatu. Niliwaambia number 1, hakuna privatization ambaye shamba yenu itapatiana kwa mtu mwingine. Hiyo haitafanyika. And I will make sure that there will be no privatization that leads to ancestral land ya watu hapa Bungoma kupatiwa mtu fulani. Hiyo ni number 1. Number 2, niliwaambia tutafanya mpango kama serikali tuondoe madeni. Madeni ya sugar companies yetu 5 ya serikali ni bilioni 117, 117 billion. Na ndio imekuwa kizuizi kikubwa ya investment yoyote katika kampuni zetu hizi. Kwanza ya hapa Nzoia ni nusu ya hiyo deni. It is 50 something billion. 53 billion ndio ya Nzoia. So nimepitisha kwenye baraza la mawaziri, Deputy President akisimamia, Musalia wakiwa pamoja, Tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. Tumefikisha maneno sasa kwa Papa wa Roma na Ichung'wah hapa na wabunge wetu hapa, muharakishe hiyo maneno tufutilie mbali, ndio nisongeshe twende awamu ya pili. Tukishamaliza kufutilia mbali hiyo madeni, awamu yetu ya tatu sasa ni mpango, na tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tutaweka pesa ya serikali kufanya ile crop production ya pale kwa Nucleus Estate. Nyinyi mtaendesha ingine huko mashambani na tutawasaidia. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane at least awamu ya kwanza. Namba ya pili, zile factories ambazo ni kuukuu, hiyo factory ni ya 1920. Tutahakikisha kwamba tutaweka pesa ya serikali together with the formula we will have katika kuweka machine mpya ya kusaga miwa hapo, lakini hatuwezi kuendesha hiyo mambo kama serikali. We have to agree. Serikali hatuwezi kuendesha biashara. Tumejaribu, mara tunaleta milioni 500 inazama, tunaleta bilioni 1 inazama, tunaleta ingine. Si unajua sasa hiyo ni Waswahili wanasema ama ni watu wa Kiingereza wanasema, doing the same thing over and over again and expecting different results is madness. Yaani kufanya kitu unafanya unarudia na unangojea matokeo tofauti, matokeo ni yale yale. Hiyo ni kuwa mjinga na kuwa wazimu, na sisi bana watu wazimu. So tunataka formula ambayo italete serikali na private sector tufanye pamoja, ili kampuni ya Nzoia iweze kujisimamia na iweze kuwa biashara ambayo itafaidi wakulima na ifaidi taifa letu la Kenya. Na the formula is not very difficult. Si tuko na kampuni ya West Kenya hapo? Si tuko na kampuni ya Butali? Si tuko na kampuni ya Kibos? Mumesikia wako na madeni. How can the private mills be functioning profitably na mills ya serikali iko kwa madeni? There must be a management issue. So we will sort that out and we will agree on the formula that will take us forward. Kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Mumias, ile ya Sony, ile ya Miwani, ile ya Muhoroni, ile ya Chemelil, hizo kampuni zote tutahakikisha kwamba tumezipangia vizuri. And I want to promise you, this is the government that will sort out this sugar problem in this region because we have made a decision that we must do it. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi msikuwe na wasiwasi, niko hapo chonjo kabisa, nitahakikisha hii kitu itakaa chonjo. Na wakora wote wale wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody is going to take advantage of anybody. The government of Kenya is going to make sure that the right thing happens because we have a duty to ensure that we protect public interest and we work for the people of Kenya. We don't work for business people. We work for the people of Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? So hiyo mambo yote nimesema ndio mpango yetu ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Bungoma na watu wa Western ya kwamba hii mpango tutaketi chini na hawa wabunge wenu na viongozi wenu. Unajua, saa zingine kufanya maamuzi magumu watu wengi hawawezani nayo. Ndio unaona saa zingine tunafika mahali kama kelele ni ile tu kama hospitali. Unajua, ukienda hospitali matibabu, saa zingine unapatiwa sindano, lazima unapiga nduru kidogo, lakini ndio kupona, si ndio? Na dawa saa zingine kumeza dawa ni kuteremuka kwa nini ni ngumu, lakini ikishafika kwa tumbo, si ndio hiyo ndio inakuwa ni kupona. So tutapangana namna hivyo and we are going to work together in that manner. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani.
Mimi nataka niwaambie ya kwamba tuko tayari kabisa kushirikiana na viongozi wenu. Mimi nashukuru rafiki yangu Moses Wetangula, nashukuru rafiki yangu Omwami Musalia Mudavadi na viongozi hawa wote, magovernors wetu na wabunge wetu na viongozi wale wengine wote kwa kukubali tuunganishe Kenya hii na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Wale ndugu zetu wa upinzani tunataka waendeshe mambo ya upinzani kulingana na sheria ya Kenya. We have absolutely no problem with our brothers in the opposition. They have a constitutional responsibility to discharge. Na hata nimesema nitawasaidia hawa mawaziri. Sasa tumebadilisha standing orders, waende bunge, wajibu maswali huko bunge. Wananchi ama wananchi wa kutumia wale wabunge wenu mmewachagua, watauliza hao maswali, watajibu. Nimesema vile vile kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii, hii serikali imekosa pale. Mimi sina problem. Ama namna gani? Si ndio? Si akisema mahali nimekosa na ninaona kweli kuna makosa, zinarekebisha. Si ndio? Hiyo ni kusonga mbele. So I have no issue. So tusukumane namna hiyo ndio tupeleke taifa letu la Kenya. Ile tumekataa na hiyo sitakubali kwa vyovyote ni fujo na vita na kuharibu mali na kuchoma mali ya umma na kuharibu biashara ya wananchi na kulete uhasama katika taifa letu na kusabotage economy ya Kenya. That is not acceptable. It is unpatriotic, it is undemocratic, it is again, it is illegal, it is unconstitutional, it is against the rule of law. So we must all agree tuishi ndani ya sheria na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana maaskofu kwa kutuombea. Tutarudi Bungoma tena na tena. Orio muno, Nyasaye amulinde. Asante sana, mbarikiwe.
Tukiwa basi, naomba kwa sababu tuko kanisani, tutamaliza kwa maombi. Kwa hivyo Bishop Callistus tuongoze kwa maombi ya kufunga, yani benediction.
Thank you so much. Your Excellency, Bishop.